Kitabu cha Kutoka sura ya 34
The book of Exodus 34,
na mstari ule wa 10.
verses 10. Exodus 34, verses 10.
Amen. Kitabu cha Kutoka 30 mstari wa 10 anasema, akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote.
Akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote, na watu wote
Na watu wote, anasema watu wote ambao unakaa kati yao
ambao wewe unaishi katikati yao wataiona kazi ya Mungu,
wataiona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha
kwa sababu ni neno la kutisha ambalo linaenda kutokea.
ni kutendalo.
Kwa maana ni neno la kutisha. Mstari wa 15.
15.
Ndiyo,
Usije ukafanya agano
usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi,
na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi
wala kuambatana nao kupenda kufanya uzinzi na nyumbu yao,
na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao.
na kuitolea sadaka miungu yao.
Mtu mmoja akakuita na ukaila sadaka yake.
Mtu mmoja alafu akakuita. Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise Jesus.
Ninataka niseme kidogo
I want to say a little bit
kwenye huu mstari.
upon this verse.
Wakati Mungu ana mission na Musa
By the time God has mission with Moses, and he gave him an assignment,
na akampa jukumu, Musa alikuwa na timu, na Musa alivyokuwa na timu, yeye alikuwa anaiongoza, na Musa alikuwa anaongozwa na Mungu.
Moses was having his team. And Moses, when he was having the team, he was the one lead the team. And Moses was led by God.
Alafu Mungu ndo alikuwa anamuelekeza Musa nini kifanyike.
By God, he was instructing Moses what to do.
Mungu hakuwa anazungumza na timu, Mungu alikuwa anazungumza na Musa.
God was not talking to the crowd. God was talking to Moses.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Vivyo hivyo kwenye ukoo na hata kwenye familia, Mungu hawezi kusema na kila mtu.
It is the same like in your clan, even in the family. God cannot talk to everybody.
Utazaa watoto 10, Mungu hawezi kusema nao wote.
You can give bring to 10 child, they will not talk to all of them.
Mungu ana mahali pa kuanzia ili awafikie watoto 10.
God, there is a place where he starts from so that he can reach the 10.
Kuna mtu anamchagua, alafu anasema naye, alafu yule ndo anasema na watu 10.
There is someone that chooses and he speaks in behalf. And the one is going to speak the 10 of them.
Unaweza ukawa na familia ina watoto 50, lakini Mungu akija hasemi na watoto 50, anasema na mtu mmoja atakayefika kwa watoto 50.
You can have a family that have 50, but God, when he came, he doesn't speak to 50 of them. He will speak to the one person, the one who can reach to 50.
Yusufu alikuwa ameota ndoto katika watoto 11, lakini Mungu alikuwa na Yakobo, lakini hakusema na Yakobo.
Joseph, he was have a dream among of the 11, but God, he was having Jacob, but he doesn't speak to Jacob.
Kwa Yakobo lilikuwa ni agano, lakini kwa Yusufu Mungu alizungumza naye.
But the Jacob was just a covenant, but Joseph, God will speak to him.
Ndio maana alishusha ndoto.
And what he said, they send a dream, and when they send a dream, then the Jacob was there, and he was not dead.
Aliposhusha ndoto, Yakobo alikuwepo, hakuwa amefariki. Yakobo alikuwa na agano, lakini jukumu alipewa Yusufu.
Jacob, he was having covenant, but the mission, it was given to Joseph.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Kwenye ukoo, kwenye uzao, Mungu hawezi kusema na watoto wako wote.
In your clan, in your generation, God never speak to all of your children.
Ana uwezo akasema na wewe ili useme na watoto.
He will be able to speak to you so that you can speak to your children.
Haijalishi utakutana na upinzani, haijalishi watakuwa hawakuelewi, lakini kanuni ya Mungu alisema na Musa, na alipokuwa ameona wakienda sawa, Mungu alikuwa anatulia.
It doesn't matter how many oppose you get it. It doesn't matter how they don't understood you. But the principle of God, when he speak to Moses, when he saw that, when they go together, and they just come.
Walikuwa wakiharibu kutomsikiliza Musa, Mungu anamwambia Musa, rudi tena madhabahuni, uje peke yako.
But when they just distract to not listen to Moses, and God speak to Moses, return again to the altar and come you by yourself.
34 kwenye ule mstari wa kwanza, Mungu anasema hivi, ukwee kuja eneo utengeneze vibao.
And the 34, in that first verses, and God says, come before I and make the pillar.
Kwa lugha ya leo, uwe na diary, uwe na kibao tutakachofanyia mkataba kwa ajili ya kile kizazi.
In this language of today, you can have your own diary. You can have your own diary that you can make a covenant because in this generation, there is somebody today, you can be at your home, but they have the voice of God.
Kuna mtu leo anaweza kuwa nyumbani kwako, lakini akawa na sauti ya Mungu, wewe ukaona hana umuhimu.
And you see there is no importance to that person, but there's a person, he can be in a church, but he has the voice of God, but he could not see the importance.
Kuna mtu leo anaweza kuwa kanisani akawa na sauti ya Mungu, lakini wewe usione umuhimu. Kanuni ya Mungu, alipozungumza na Musa kama nabii wake, alimwambia Musa kwamba chonga mbao mbili na hizo mbao ziwe za mawe, alafu uje eneo fulani, mimi nizungumze na wewe.
The law of God, when he spoke to Moses as his prophet, and he spoke to Moses, just prepare these two pillars, and these are wooden, and come before I, and I will speak to you.
Na alipompa zile taratibu, Mungu Alizungumza na Musa wakati taifa lina watu wengi.
And when he gave that instruction, And God speak to Moses, but the nation will have many people.
Kwa hiyo Mungu anapotaka kunyosha jambo lako lolote, anazungumza na kiongozi wako.
That when God wants to put a straight thing is the thing, he will speak to the leader.
Unapotoa ushuhuda, sio ushuhuda tu, kuna mtu ambaye Mungu amezungumza naye kwa mambo yako yaliyoshindikana.
When you give a testimony, it is not just a testimony. There is somebody God has speak on behalf by your own things that has been hindered.
Kila mtu hapa anajua vizuri udhaifu wake na alivyokuja na alivyo sasa.
Every one of you, he has know very well your weakness and the way he came and the way he's here right now.
Haijalishi Musa ana madhaifu, haijalishi Musa ana kigugumizi, haijalishi anachelewesha kuongea, lakini ana jambo lake.
It doesn't matter. The Moses have weakness. It doesn't matter. Moses have in the matter. It doesn't matter. He just delayed to speak, but he have his own thing.
Mungu anamwambia Musa, njoo tena kwenye mlima mwingine.
God speak to Moses. Come before to this mountain.
Musa anaenda kwa mara nyingine.
And the Moses, when he go to the second time, by the time Moses is with God, they will just have a conversation with the nation.
Wakati Musa yuko na Mungu, wanazungumza kuhusu taifa, wanazungumza kuhusu ukoo, wanazungumza kuhusu maisha.
And they are speaking upon these people. They are speaking to the life.
Wale waliobaki ambao hawajui Musa alipo, ambaye hawajui mazungumzo ya Mungu na Musa.
For those who are remaining there, those who don't know where the Moses is, they don't know where the conversation between God and Moses.
Nisikilizeni vizuri.
Listen to me carefully.
Wasiojua mazungumzo ya Mungu na Musa wameachwa eneo, wanahukumu kukawia kwa Musa.
Those people who don't know their conversation between God and Moses, they will just put in this place. They will just be judged to delay of the Moses.
Musa anazungumza na Mungu.
Moses was speaking to God. By the time he was speaking to God, he took the information of these people, and these people, the place where they are, they have their own meeting of their condemnation.
Anapozungumza na Mungu, anachukua taarifa za hawa. Lakini hawa mahali walipokaa wana vikao vya manunguniko Mungu anamwambia Musa, rudi haraka ulikowaacha wale, sasa wamenikosea, wanachonga ndama.
God speak to Moses, return again the place where you left them, and now they just opposing They just put their own cow.
Musa anakimbia kurudi, anakuta vikao.
And Moses just ran to return there. And they come, there was a meeting there.
Aliacha umoja akachukue taarifa zao, lakini anakuta vikao vina maneno na vimetengeneza kamungu kengine.
He just left the one, and he just to give the information. But when he remained in time of meeting, those have words, and they just make it in their own God idol.
Unajua kitu Mungu anasema?
You know what God just says?
Mungu anamwambia Musa, ni waue hawa watu wote, alafu ubaki wewe, nitakutengenezea taifa.
And he tells Moses, should I slaughter them, kill all of them? And you can remain only you, and I will make your own generation.
Unajua kitu Musa anasema?
You know what just Moses said?
Hapana, hawa ni watu wangu.
No. No, these are your people.
Acha nikwambie, ukikomaa,
Let me tell you, when you just hold on to, when you are just bold enough, and you have a greater vision, and you just want to live, and you want to live a good life and a long life, and you want to live, just listen to Moses,
ukikomaa na ukiwa na maono marefu, na ukiwa unataka kuishi, unataka kuishi maisha mazuri na marefu, unataka kuishi, msikilize Musa, utafika mbali.
and you'll go farther.
Joshua alikuwepo na Haruni alikuwepo, lakini Mungu alikuwa anamuita nani?
Joseph was there, and Aaron was there, but God, he was just called.
Haleluya.
Hallelujah.
Mke wa Musa alikuwepo,
The wife of Moses was there.
watoto wa Musa walikuwepo, lakini Mungu alikuwa anamuita Musa.
The children of Moses was there. But God, he was calling Moses.
Musa ana kigugumizi, lakini Mungu anasema Musa.
Moses was, but God was speaking Moses.
Hawa wanaona Musa ana ulemavu, wanaona Musa ana tabia mbaya, lakini Mungu anamwangalia Musa.
This they see just Moses has stammer. Moses was have a bad behavior. But God was looking to Moses.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukitaka kufika mbali, dili na Musa, usidili na matatizo yake.
If you want to go far, deal with Moses. Don't deal with their challenge.
Ukitaka kuinuka, dili na Musa, usidili na madhaifu yake.
If you want to lift, deal with Moses and don't live with the weakness.
Ukitaka kwenda mbali kwenye heshima ya uzao wako,
If you want to go far, in honor of your offspring, deal with Moses and don't deal with the meeting of Aaron.
dili na Musa, usidili na vikao vya Haruni. Sijui kama hii inaeleweka.
I don't know if it is understood.
Anasema nitafanya agano,
He says this, I will make a covenant.
nitafanya nini?
I will make a covenant with my people, and I will do a miracle.
Agano na watu wangu, alafu nitatenda miujiza. Wacha nikwambie, wakati wewe unabeba vitu, wakati wewe unamkataa Musa, kuna mtu Musa amefungua maisha yake.
Let me tell you this. By the time you just carry things, by the time you just reject Moses, there is somebody, Moses will just open his life.
Wakati wewe unamuona Musa afai, wakati wewe unaangalia kigugumizi chake, haongei vizuri, Musa ana hasira, Mungu anasema huyu ndo niliyemwokoa kwenye kisafina.
By the time you just see Moses is like this, by the time you just look at his stammer, the way he's not talking good, Moses is just anger. God, he said this is the one that just secured from this ark.
Musa
Moses
Anawatetea
He was just secure
waliojinajisi.
for those who have just taken themselves before God.
Wanasema hivi, Mungu anasema rudi haraka waone wale distance niliyokuita, wao wamejichongea ndama.
And he said this, and God says, return quickly and see them. That umbali niliyoku call, they will just make themselves idle.
Nilizuia tangu kitabu kile cha awali kwamba watu wasichonge ndama, wasiabudu sanamu, wasiabudu sanamu, wasifanye chochote.
And I just oppose from the beginning of this book, people, they are not supposed to make their own idol. They should not worship idols. They should not worship idols. They shouldn't do anything.
Lakini leo nimekuita tupeane mikakati kwa ajili yao.
But today, and I called you, we can give instructions for them.
Unajua kitu Mungu alifanya?
You know what God has done there?
Ndo alimwambia Musa, mimi nitakubakiza wewe, lakini level waliofikia hawa wacha niwafyeke wote.
And they told Moses, and I will remain you. But the level these people they are, let them slaughter and slaughter and kill them.
Musa akasema hapana, hawa wewe umewagharimia.
And Moses said, no, this, you are the one just valued them.
Kumlea mtu tangu anatoka mikononi mwa nesi, siku ya kwanza anafika 30, leo ana 40, leo anaelekea 50.
To raise somebody from just the end of the nurse, from the first day, and just reached 30, and now it's 40, now it's just going to 50,
Kumfuta
to just cleanse them
kwa ajili tu ya umbea, hapana.
because of just gossiping. No, no, no.
Waache wawepo,
Just let them be. Let them live.
ili Farao asije akajisifu kwamba uliwachukua kuja kuwaua.
So that the Pharaoh just could not worship themselves or boasting them that you call them to kill them.
Musa ni nabii, lakini ni wakili wa maisha ya wao.
Moses, he was a prophet. He was just also a lawyer of the people.
Kwenye ukoo
In your clan,
anaweza akawepo Musa wa familia,
there must be one Moses from the family.
anaweza akawepo.
He must be there.
Sisemei mtu anayejua maandiko, nasemea nabii anayekuwa jicho la Mungu kwenye ule ukoo.
I didn't say somebody who just knows scriptures. I said the prophet, the one who just be the eyes of God upon this clay.
Anaweza kuwa akupendezi, anaweza kuwa wewe una uhasama naye, wakati mwingine umpi chakula, lakini huyo ndio jicho la ukoo.
He could not be look good to you. He could not just be have a bitterness, but sometimes don't give him food. But this is the eyes of the nation or the clan.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili tuwe salama tunahitaji agano.
So that we can be safe, we need a covenant.
Mimi nikuulize swali,
Let me ask you a question.
kwenye uharibifu
In the destruction
wa maisha yako nani amehusika na nani ayatengeneze?
of your life, who has been there, who was involved, and who was supposed to make it?
Kwenye uharibifu wa tabia zako
In the destruction of your behavior,
nani amehusika
who was involved there,
na nani atengeneze?
and who can make it again?
Nataka kusema hivi, Mungu anakukuta mtaani,
I want to say this. God, He met you in the street.
umepanga hapo au umejenga, pembeni yako kuna makabila tofauti, hawakuheshimu kwa tabia zako.
You just rent there, you just build there. In the mid behind you, they just been different tribe. They don't honor you because of your behavior.
Yaani kuna namna majirani, wewe unakuwa shuhuda, hawakuthamini na hawakukubali, lakini uko katikati yao na hupati madhara, kwa sababu Mungu anakutunza.
There is the way that's your neighbor. You are just been a witness to them. They just don't value you. And they don't even like you. But you're just in the midst of them. And you don't get any hindrance or challenge because God, He was just secure you.
Kwa level hiyo, ukija ukapingana naye,
But that level, if you come and you just oppose Him, you'll find yourself met of things.
unajikuta vitu vingi vinaharibika.
They'll just be destructed.
Ni bora watu wakukatae, lakini Mungu awe upande wako.
It is better people to reject you, but God to be in your side.
Tengeneza mahusiano na Mungu kuliko kutengeneza mahusiano na watu.
Just put your relationship with God more than relationship with people.
Tengeneza mahusiano na Mungu kuliko kutengeneza na mahusiano na ukoo.
Build your relationship with God more than relationship with your clan.
Tengeneza mahusiano na Mungu kuliko kuwa chawa wa chombo fulani.
Make your relationship with God more than just being a puppet from your family.
Hasa mfano nikuulize swali.
So let me give you an example. Let me ask you this question.
Wewe ukizunguka sana mtaani,
If you run around your street,
una marafiki labda wawili au watatu au wanne au watano, ndio watu wanaokuona wewe, na wengine wao unazungumza nao, lakini pia mioyoni mwao huwa hawakukubali, ila hawajakuonyesha.
you have only 2 friends, or 3, or 4, or 5. Those are the things they'll see you. And the others they are speaking to. But also, in their heart, they just don't like you. They just never show you.
Sasa wewe una marafiki watano, alafu mimi ninao 1000.
And you just have 5 friends. And I have 1,000.
Sasa ukinichukia, nani mwenye hasara?
If you just reject me or just, who is the one of, I have 1,000.
Mimi ninao buku, wananiona dunia nzima.
They see me all over the nation.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu utamkataa wewe, lakini wenye ufahamu wanamkubali.
There is somebody you reject, you reject. But those who have mind, they will just like him.
Na kuna mtu kumkataa wewe haisababishi Mungu amdharau, haisababishi na Mungu amkatae.
There is somebody, by the way you reject, it doesn't make God also to dishonor. It doesn't make and God also to reject.
Mfano hai mnao wenyewe.
It's a living testimony. You have your own.
Mfano Hai mnao wenyewe.
The example, the living testimony.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka mimi leo, Mungu anasema hivi, atafanya agano na watu wake ambao miongoni mwao ni wewe, lakini anasema nitafanya miujiza.
I want us today, God says this, He will make a covenant with his people. Among of them is you. But he said, and I will make a miracle.
Miujiza ni ipi?
Miracle is which?
Kuanza kufurahia vitu vinavyofanyika kwako ambavyo havikukustahili, vilivyoshindikana, alafu vinasababishwa vionekane kwako.
To start to celebrate things that has been done to you that is not been deserved. Those have been just been impossible and now they have been made it to be revealed to you.
Na anasema hata taifa lolote haliwezi kutenda hayo.
And he say, even among of the other nations, they will never done that.
Ana maana gani?
And what does it mean?
Wewe una majina yako matatu.
You have three names.
Umechukua jina lako na la baba yako na la ukoo wako.
You took your name and your father name and your surname and this your surname.
Ili la ukoo ndo linawakilisha ukoo wenu.
And it just represents all your Ukraine.
Ili la kwako linakutambulisha wewe.
And your name is just introduce you.
Ili la baba yako linamtambulisha aliyesababisha wewe uwepo.
And your father introduce the one who is just supposed to be.
Haya majina yote matatu yana upana wake.
All the three names, they just have their in ways.
Lakini pamoja na hayo, unaenda interview, wanayakata yote.
But among of it, you just go to the interview, they just oppose them.
Maana yake haufai.
They cancel means you are not supposed to be.
Yaani ukikatwa ujue na ukoo wako umekatwa.
Which means when you cancelled, which also your crane also has been cancelled.
Ukifukuzwa kazi na ukoo wako umefukuzwa kazi, na baba yako amefukuzwa kazi.
If you have been fired from your work, even also your crane has been fired for, and your father has been fired for.
Ukikaa kwenye mtihani wa aina yeyote, utajikuta kwenye huo mtihani unawakilisha ukoo wako, unamwakilisha baba yako, na wewe mwenyewe uliyekalia kiti.
If you have just been sitting the exam, in any exam, you find yourself in that exam, you are also represent your crane, you represent your father, and you are also been there and sitting.
Pana umuhimu sana wa kukaa sehemu ukazingatia, usijihesabu kuwa ni wewe, uhesabu kuna ukoo wako na wao wako hapo.
There is a very important step to sit in the place, and you could understand this, that is not only you, not you are just also there is a crane, and also they are there.
Matokeo yako mema ndio matokeo ya ukoo wako.
With the importance of good things of you, that is also to your crane.
Ukifeli wewe, umefelisha baba yako.
When you fail, also you fail your father. Wow.
Haleluya.
Preach, Papa. That is so deep. Preach.
Kuna kabila fulani
And there is one of the tribe,
nilikuwa naangalia kwenye mfumo wa makabila.
and I've looked into one of the system of the tribe.
Kuna kabila fulani
There is one of the tribe.
na ninatamani kuhubiri huko.
And I wished to preach there.
Lile kabila ukimuona mtu ana kilo 70,
In that tribe, if you see someone of 70 kilograms, it is just my neighbor there.
na ni watani zangu tu, ukimuona mtu kwenye hilo kabila ana kilo 70,
If you see person from that tribe is 70 kilograms, his body is just 20 kilograms.
ujue mwili wake una kilo 20. Alafu kilo 20,
And 20 kilograms,
kilo zingine 20
and the remaining 20 is just for opposing or just gossiping or bitterness, just 40.
ni ubishi. Zinakuwa ngapi? 40. Kilo zingine 20 nitawaudhi na wapo hapa.
And the 20 of them, and they are here with us.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Mwili wake una kilo 20, alafu kilo 20 zingine ni ubishi, alafu kilo 10 ni uchawi.
His body just 70 and 20 kilograms, and the remaining 20 is just an opposing. And the 10 is just witchcraft, just 30, 50.
Zinakuwa ngapi? 50. Sasa kilo 20
And the 20,
niache tu hapo nisiwaudhi. Haleluya.
hallelujah.
Na kuna kabila jingine utamkuta mtu ana kilo 80, lakini hilo kabila na wenyewe ni watani.
And there is another tribe, and you'll find somebody who has 80 kilograms in among of that tribe, and they are also neighbors.
Ukikuta ana kilo 80 na wako hapa nchini na wanaongea sana.
If you find them, they are 80 kilograms, and they are here in this nation, and they speak a lot.
Ukikuta ana kilo 80, ujue mwili wake una kilo 20, kilo zingine 20 ni uchawi.
If you find them, they're 80, and in his body there is 20 kilograms, and the remaining 20 is just a witchcraft and sorceries, and they just 40, 40.
Zinakuwa ngapi? 40. Alafu kilo zingine 20 ni uzinzi na tamaa.
And the remaining 20 is just a desire, and another 20 is just an opposing.
Alafu kilo zingine 20 ni ubishi. Na wako area hii, na sisi tumeatamia nchi yao.
And they are here in this area, and they are in their nation.
Haleluya.
Hallelujah.
Chukua kilo za mwili 20, alafu chukua zile kilo 60, muweke Mungu, atakuwa na maisha ya kutisha nchi.
Take 20 kilograms of the body and take 60 kilograms and put God, and you have life.
Hivi umewahi kuona mtu anavyoisha thamani na aina ya watu wanaoweza kumzungukia?
Have you ever seen the way just somebody releases just a value and the people that just been surrounding him?
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Ningeweza kutoa mfano kwa nia njema, sababu leo nafundisha.
I could give an example in a good way because today I'm teaching.
Hebu njoo Melesiana.
You can come, Melisiana.
Bwana Asifiwe.
Praise Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Njoo hapa maana upande huu ndio huwa kuna wambea.
You can come this side because there is a gospel.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kijana wetu hapa amesema amempata mtu.
There is our young here, our child. One says, I got somebody.
Hebu njoo mwanangu. Wewe uliyesema umempata mtu.
Just come, my son. You are the one says you got somebody.
Njoo.
Yes.
Simama.
Stand here.
Nilipokuwa mimi ndio usimame wewe hapa.
The place I stood, they just stand here.
Alafu Jennifer njoo.
And also Jennifer come.
Pastor Ole mbona anacheka?
Pastor Ole, why are you laughing?
Alafu wewe simama tu hapa. Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kijana wangu waga yuko sharp sharp hapa. Sijamuona leo, nimeona. Yuko wapi Paulo? Uko kwenye Paulo yuko anachukua taarifa. Hebu njoo brother, njoo tu. Huyu. Njoo mwanangu. Njoo. Pitia hapa, Mungu anaweza akafanya mambo. Karibu.
Hallelujah.
Tulia tu hapo. Hivi mnaelewa kwamba mwanaume hajawahi kujishusha?
Do you understand that the man who never disvalue himself, the way you see him in his struggleness, this one,
Huyu unavyomuona kwenye harakati zake, huyu akifanikiwa, huyu ni sehemu yake.
if he could prosper, this one is his place.
Yaani hakunaga mwanaume anajikataa.
There is no one the man just, you see this young man, if he could just be in a good way, this one is also side of him.
Unamuona huyu dogo akiwa amekaa njema, huyu ni sehemu yake. Lakini akiwa huyu kachoka, hana ramani, akimuuliza huyu, vipi una mtu?
But the time, he has no any direction. If you ask this one, you have somebody, this one.
Huyu akimuuliza huyu, vipi una mtu?
If you say, you have somebody,
Cha kwanza huyu atamwangalia huyu, atamtathmini.
the first thing, he will look at this one and you evaluate.
Unajua jibu gani itakuja?
Do you know the answer that will come?
Ni naye.
I have somebody.
Kijana wangu hapa
My son here,
akimuuliza huyu,
if you ask this one,
dada samani na nini?
my sister, please,
Unajua mwanaume si ajishushi. Anamuuliza,
and you ask,
vipi una mtu?
you have somebody?
Unajua huyu atatoa jibu gani?
You know what the answer that she could give?
Ataambia ni naye.
I have.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Hebu njoo mwanangu Paulo,
Come, my son Paul,
mwanasheria.
a lawyer.
Sasa we rudi hapa nyuma, kuna mfano wako mwingine. Huu unamwangalia vizuri huyu dada, alafu we tulia hapa. Huyu anamuuliza huyu, vipi una mtu?
This one just asked this one. And you have somebody? Hapana.
Unajua huyu
Sina.
punga mkono kama unanielewa.
Amen.
Unajua huyu hawezi kusema niko single, hawezi kusema nina mtu, atasema niko single.
Yes, you never say that I'm single. Yeah, I'm just single.
Yaani tuko kwenye personality appearance, muonekano.
Yeah, we are just in personality and appearance.
Sasa fanya muonekano alafu na uchumi ukiwepo.
Monica. Just appearance. And the economy if it's there.
Hivi kweli utakuwa serious kwamba uko single kwa huyu?
It is true that you just say you're just single to this.
Kweli ameweka na kifaa fulani hapo, kakukuta na sehemu unasubiri usafiri, utasema kweli wewe una mtu?
Truly. And you just put something there. You just find you just waiting for some transport there. And you truly you could say that you have somebody.
Unajua jibu linalokuja?
You know what the next question that answer that will come?
Hapana, niko single.
No, I'm just single.
Turudi wote tukae.
Listen.
Nini ninachotaka kusema?
What I'm trying to say,
Haya ni macho ya nje,
this is the outside eyes.
lakini mwenye Mungu ndani,
But the one who have God within, the one who have a covenant, even if I have a weakness, by the outside of look, it will just change in outwardly.
mwenye agano ndani, hata kama ana udhaifu, kwa mtazamo uliouona unabadilika nje, unabadilika ndani.
It will just change inwardly.
Mnaanza kujiuliza, hivi aka kajamaa kalimpataje huyu?
And you start to ask yourself, it is this person, how does they get this person?
Mwenye kitu ndani, kitu kinazungumza.
But the somebody has something, something that to speak.
Mwenye Mungu ndani, Mungu anazungumza.
The one who have God within, God speak.
Waliona udhaifu wa Musa, lakini Mungu wa Musa aliwasaidia.
They see the weakness of Moses, but God of Moses will help them.
Waliona udhaifu wa Musa, lakini Mungu wa Musa aliwavusha bahari.
They see the weakness of Moses, but the God of Moses just strengthened them.
Waliona udhaifu wa Musa, lakini Mungu wa Musa aliondoa njaa.
They see the weakness of Moses, but the God of Moses just removed the anger.
Waliona kigugumizi cha Musa, lakini Mungu wa Musa alinusuru uhai wao.
They see the stammer of Moses, but the God of Moses just secured their life.
Kwa nini nasema
Why I'm saying this?
tusiangalie kigugumizi cha Musa?
Let's not look the stammer of Moses.
Tusiangalie kigugumizi cha Musa.
Let's not look the stammer of Moses.
Tuangalie Mungu wa Musa
Let's look the God of Moses.
anafanya nini kwenye maisha yetu.
How does he do in our life?
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema nitafanya agano na watu wangu,
He says, I will make a covenant with my people.
na ili agano hakuna taifa lolote
And this covenant, and no nation
litakaloweza kulikubali, na nitatenda miujiza ambayo haijawahi tendeka kwa wote walioketi hapa wenye moyo safi, wasubiri muujiza utakaofanywa na Mungu baada ya agano.
that will make it. And I will make a miracles that have never been done to everyone who just sit here. Those who have a clean heart, those who wait a miracle that will be going to be God after the covenant.
Mimi nilikuwa nashangaa,
I was being amazed.
sijui ni asili ya, unajua kuna vitu havijawahi kuusaidia ulimwengu lakini vina heshima.
It is just an origin. There is something that has never helped the mankind. It just have honored.
Kuna vitu havijawahi kuusaidia ulimwengu lakini vina thamani.
There is something that has never helped the mankind, but it has value.
Mlima Kilimanjaro umekusaidia nini?
The mountain Kilimanjaro, how does it help you?
Mbuga za wanyama zimekusaidia nini?
The tourism, how does it help you?
Lakini unazithamini.
But you just value them, the parks.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu
There is somebody.
anaweza kuwa amebeba muujiza wako
You must carry your miracle,
lakini haumthamini.
but you don't value.
Mungu akitaka kusema na wewe,
God, if you want to speak to you,
hasemi na wewe akakamilisha muujiza.
He doesn't speak to you to fulfill His miracle.
Ni lazima amtafute mtu kama wakili anayemwakilisha na anayeweza kukutaja wewe vizuri.
It is must to look somebody, they like a lawyer who just represent him and you just will to speak in behalf.
Akikuta wana mitaa waliokuzunguka wako 20 wanakusema vibaya, kanuni ya Mungu anamtafuta mchungaji mmoja au padri mmoja au nabii mmoja au na mtume mmoja anayekusema vizuri.
And if it's just have a street, those who are just been surround you, those who are 20, those who are just speak bad things, the law of God, it just look the one person, or just one father, or just one prophet, or just one apostle, the one who could speak good thing to you, the God, he will just honor the one apostle, the one who speak good thing to you, and he will just secure from that street.
Yeye Mungu anazingatia la mtume anayekusema vizuri, ndo anakutoa kwenye huo mtaa. Watu wangekufa.
People, they could die.
Kuna maiti zimefufuliwa.
There is a lot dead body or corpses have just been resurrected.
Kuna maiti zimefufuliwa kutoka kwenye makaburi,
They are just corpses have been resurrected from the ground, from the burials, from the comfy.
kutoka kwenye jeneza. Kuna maiti zimefufuliwa.
They are just a dead body being resurrected.
Huyo sio Mungu.
That is not God.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua ukifanya agano siku hii ya leo au nyakati zinazokuja, unajua kitu Mungu anachofanya, anaishi ndani yako ili kila kilichokuwa kigumu kiwe chepesi.
You know, if you just make a covenant, there's this the same today, or any the time that is coming. You know what the God was going to do? He will live within you, so whatever that has been hidden, just will be easier.
Na kuna eneo anasema nitatuma malaika watatangulia mbele yako ili wakuongoze kila mahali unapopita.
And there is a place just I will send the angels, those who go before you, so that they will give you, they direct you every place I go for.
Lakini ukifanya agano, Mungu hakai kanisani, Mungu anaishi ndani yako.
But if you make a covenant, God will never just be in a church. God will just live within you.
Unapokwenda kanisani, mnaunganisha mahusiano.
At the time you go to the church, you just remove your just relationship. You meet.
Kitabu cha Zaburi ya 91 kuanzia mstari wa 10.
The book of Psalms 91, verses 1, 10.
Daudi alipokuwa amefanya agano na Mungu, Daudi alipofanya agano na Mungu akatangaza
David, when he just make a covenant with God, David, when he make a covenant with God, and he just announced
Yes.
jinsi ambavyo magonjwa hayatakuwa ndani yake.
the way sickness will never be within him.
Yes.
Baada ya kufanya agano akatangaza,
By the time you make a covenant and he announce,
Yes.
hebu tuende kazi.
let's go there.
91:10.
Ndiyo,
Mabaya hayatakupata wewe.
baada ya kufanya agano Mungu anasema
After making a covenant. Yes. And God says,
Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako.
wala tauni. Na kingine anamalizaje?
Anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake, malaika zake Wakulinde katika njia zako zote.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake, ndiyo, Wakulinde zote. Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Give applause to Jesus Christ.
Amefanya agano
He makes a covenant
Yes.
na Mungu.
with God.
Alafu Mungu anamwambia Daudi, leo tumefanya agano.
And God says to David, today we make a covenant, and bad things, they will never
Anamwambia mabaya hayatakupata.
Yes.
happen to you.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Hivi unajua
You know that
kuna watu wengine wamepatia uzao humu,
there are some people that upon their generation.
na nataka nikwambie wanaume
And I want to say this. Men,
wakivurugwa sana wanakuwa hawana nguvu.
if you've just been distracted, they don't have a power.
Na siku moja nikawaambia, mwanaume akipoteza nguvu zake, kesi vikao familia yote.
And one day I said it, a man, when he just, the meeting will just be everywhere.
Lakini mwanamke ziwa likilala hakuna kesi.
But if a woman, if I just there will not be any case.
Maana yake ni nini?
What the meaning of this?
Mwanaume anapokuwa hana nguvu, hana uzao, anakuwa reject.
A man, when he does not have a manhood, he does not have any generation. He's just been rejected. Anakataliwa.
Wakati mwingine ni zile stress zake, lakini anakuja hapa anapata amani, anapata na watoto.
But another time, it is just the stress, his own stress. But he come here, he have a peace, and he just have a children.
Yule kijana
That young,
leo amepata hadi jeuri, anaonyesha mwenzake.
he has just came here and just to study, he's just a partner.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini huko nyuma alikuwa hana kitu cha kusema.
But before that time, he was not have anything to say.
Biblia inasema mwenye
The Bible says the righteousness
haki ataokolewa kwenye dhiki, alafu mtu muovu ataingia pale badala yake.
will just be secured from his bitterness, and the evil one will just enter that side on behalf.
Ana maana gani?
What does it mean?
Mwenye haki ni huyu ambaye wana agano naye.
The righteousness is the one who have a covenant with. The one who finished the covenant with the Solomon.
Alipomaliza agano na Suleiman, Suleiman akasema, akamuuliza unataka nini?
Solomon just says, King Solomon says, and says, I need a wisdom and wisdom and knowledge.
Suleiman akasema mimi nahitaji maarifa na hekima. Kwa nini?
Why?
Age ya Suleiman
The umri wa Solomon,
ilikuwa sio rahisi kuomba hekima wala maarifa.
it was not easy to ask for wisdom or knowledge.
Ilikuwa ni rahisi kutaka apate vitu vingine.
It was easy to ask the good things or other things.
Na nataka niwape siri moja leo hii.
And I want to give another secret this today.
Mafanikio ya mwanaume yeyote, ni kweli wengi wamesema nyuma yake kuna mwanamke.
The prosperity of any man, and many people they said it, behind him there is a woman, hallelujah.
Haleluya. Lakini kiroho, mafanikio ya fedha au ya chochote, mafanikio vyanzo vyake ili yaende kwa mwanaume ndio huwa yanatoka kwa mwanamke.
But in spirit, the prosperity of money, of anything, or prosperity, the source of it, that's good way to the man, is start from the woman. You could ask me why.
Utaniuliza kwa nini? Mimi nitakuuliza, ulifuatilia habari za Yesu?
I'll ask you. Have you ever followed the news of Jesus?
Haleluya.
Hallelujah.
Mafanikio,
The prosperity or prosperous life.
Mungu anapotaka kuibariki familia anatengeneza vyanzo vya mwanamke,
When God wants to bless a family, He make the source of a woman
ndio vinajenga familia.
that you could strengthen the family.
Sio mwanamke anakuwa yeye ni Mungu wa familia.
It's not a woman. He'll just be a god of the family.
Kuna roho ambayo Mungu anapitisha kitu kiumbike.
There is a spirit that God will just allow, so something that could be created.
Acha nikueleze hiki.
Let me tell you this.
Mimi nina research hii.
I've done this research.
Inaweza isiwapendeze sana wanaume.
It might not be good to the man.
Inaweza isiwapendeze sana.
It might not be good to you.
Lakini Yesu alichagua mitume 12.
But Jesus, he just chose only 12 apostles.
Ikawa ni timu.
It will just become a team.
Akaweka department.
And he just put a department.
Huyu atashika fedha, huyu atatuongoza kwenye 1 2 3.
And this one he just hold the money. And this one he just lead us in 1, 2, and 3 things. And they finish upon these 12.
Alipomaliza ile timu ya wanaume, Biblia inasema kwenye Luka 4 ilibidi ambatane na wanawake waliomtumikia yeye kwa fedha zao.
And the Bible says, in the book of Luke 4, and they just go to work with the women, those who serve him for his own money.
Ukija kanisani, hesabu sadaka zinazotolewa na wanaume, hesabu sadaka zinazotolewa na wanawake, utapata jibu.
And if you go to church, count the offering that you give it to the man, count the offering that has been given to the, you'll get the answers.
Nyingi ni zipi?
Many of it.
Sio vidume, ni hawa wanawake.
It is not the men, it is these women.
Nataka kusema hiki, fuatilia vizuri.
I want to say this. Just follow it seriously.
Mtume Paulo alipokuwa anazunguka alichukua watoto fulani, lakini ili kazi isimame, akamuita Priska, akamuita Lydia, akamuita na mwingine.
The Apostle Paul, when he was just looking, he just took one of children, but so that the work should be stood, he just called Prisca, he just called Lydia, and he just called another.
Walikuwa ni wafanyabiashara, watunze mfuko wa fedha.
Those were just be a business, just to honor the, when they just been lack, the woman, they just give it their own remaining saving, and the gospel go forward.
Wanapopungukiwa, wanawake wanachimbua akiba zao, injili inaendelea. Suleiman alikuwa kwenye utawala, Alizikuta mali, hakukuta fedha, alikuta mamlaka, akaikalia mamlaka.
Solomon, and he was Just been in a ruler. He was just finding wealth. He was not finding money. He was just good authority. And he sit on authority.
Lakini ili ainuke, fedha ya kwanza alikwenda dada mmoja anaitwa Malkia wa Sheba, akiwa amebeba dhahabu, amebeba almasi, amebeba rubi, amebeba vitu vyote, vitu vyote vyenye thamani.
But so that he can stood up, the first money, he just got the one woman, just got the king, queen of Sheba, and he just got the son, and he just got the, he was just called ruby. He was just called everything. Every good things that are valuable.
Akasema hivi, ninatafuta mwanaume mwenye akili timamu anayeweza kunyosha mambo.
And he said this, and I'm looking for one man, the one who is very wise, the one who could study things, and the one who should say this, this Solomon, they will have a great wisdom, and the one have one mind.
Akaambiwa hivi, yule Suleiman ana hekima kubwa, ana maarifa mengi.
The man, the one who given wisdom, is not given the money.
Mwanaume anapewa maarifa, hapewi pesa. Hauwezi kunielewa.
You could not understood me.
Mwanaume anapewa maarifa, lakini roho ya fedha lazima jiconnect mahali.
A man is not been given, but the spirit of money is not supposed to connect himself to some places.
Malkia wa Sheba, Mzee Veda, unaijua Sheba?
The queen of Sheba.
Sheba ni Ethiopia.
Sheba is Ethiopia.
Ukivuka Kenya hapa umeingia Ethiopia.
If you just go to Kenya and you just go to Ethiopia.
Sheba ni Ethiopia.
Sheba is just Ethiopia.
Ethiopia ni jina la sasa.
Ethiopia is right now this nation.
Sheba ni zile nyakati.
It was that time.
Yule dada watu wakapeleka maneno, wakasema yule Suleiman ana wanawake 999.
That woman, people they just put a words there and they say that's Solomon. She was just a woman. 90, 99.
Mama akasema hao wote hawajatoa jawabu, mimi nitakubali nikawe wabuku, lakini ipate ile akili.
And the same, that woman says, and all of them, they have never given an answer. I will allow to be the thousand, but I have that wisdom.
Nitakubali nikawe wa elfu, lakini ile akili na yale maarifa kwenye utawala wangu wa hapa Sheba sina.
I will allow myself to be the thousand, but also that wisdom and those ability on is my own ruler upon this Sheba, I don't have.
Akaenda kwa Suleiman.
He just go to the Solomon.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wacha niwaeleze kitu hiki kigumu kidogo.
Let me give you this. It's very hard.
Unajua mifumo mingi ya siri,
You know that the system of secret,
iwe ya uhai wako,
whether it's your living, whether it's your own life, it could have a woman,
iwe ya maisha yako, anaweza akawa nayo mwanamke uliyemwamini, na wewe usiwe na kumbukumbu ya mambo fulani.
the one you just trust. And you could not have a memory of anything.
Ndio maana ukimtibua hata miaka 20 anakukumbusha kosa lile,
And that's why if you just only stab her 20 years, she could remind you those are 20 past years.
hata miaka 30.
Even 30 years.
Kikao chochote ambacho mmevurugana leo, anaeleza mambo ya mwaka 1935 anaeleza kwenye kikao cha leo 2025.
Any meeting that you have just been disappointed, she could say, even you're just 1935, she could speak it on the meeting of today, of 2025.
Kwa nini?
Why?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Nataka kanisa hili liwatoe watu watakaosababisha matokeo kwenye jamii.
I want this church to take out people, those who make things, the answers of the society, and not the one who just rejects you, not the one who just rejects you, not the one who just supposed you.
Achana na aliyekuacha, achana na aliyekukataa, achana na anayekunyanyasa. Yuko mwanamke atakayetoa jibu kwenye maisha yako.
There is one woman, the one who give answer upon your life.
Mahali alipo Mungu sana,
The place where there is Moses, the place where there is God much, and the devil is there most.
mahali alipo Mungu sana, na shetani yupo sana. Mahali Mungu alipo sana na ibilisi yupo sana.
The place where God is and the devil is there.
Kikubwa ni kuangalia zile engo za Mungu.
The thing is to look the angles of God or the ways of God.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Kwa sababu ibilisi akikushindwa wewe baba kwenye eneo la afya,
Because the devil, when he just opposes you in a health, when he just look for your wife.
akikushindwa anapiga mkeo. Akimshindwa mkeo kwenye eneo la afya, anapiga uchumi wenu.
If he just to your wife also, just go to economy.
Akishindwa kwenye uchumi wenu, anapiga mtoto wenu.
If he just been there in your economy, he just go to your children.
Mnakuwa mna mtoto spana mkononi, na ukichunguza kifedha mmefanikiwa,
You just have a child. You just been there in the hospital, and you just when you look of in an economy, you are just well, peace you have, in your health you are well, but also you should have a child,
amani mnayo, kiafya mko sawa, lakini lazima muwe na mtoto spana mkononi.
hand on the spanner.
Ndio maana kwenye haya maisha,
And that's why in this life,
lazima uangalie alipo Mungu sana, alipo Mungu sana, na hasa penye dira, penye dira njema pana ibilisi sana.
you must look the way where there is much God, the place where there is God, and also where there is a direction, and a place where there is a good direction, there is a devil much.
Hamjawahi kuniuliza mke wa Paulo kwenye injili kubwa namna ile alikuwa wapi kwenye miujiza mikubwa namna ile?
You have never asked yourself, the wife of Paul, in the greater gospel that where she was, in all those great miracles, where you have never asked yourself, even the wife of Apostle Petro, it was there, in all those great miracles.
Hamjawahi kuniuliza mke wa mtume Petro alikuwa wapi kwenye miujiza mikubwa namna ile? Hamjawahi kuniuliza mke wa Yohana alienda mbinguni na kurudi alikuwa wapi kwenye miujiza mikubwa namna ile?
You have never asked me, even the wife of John, would she can just go and never where she was, in all those great miracles.
Palipo na Mungu sana ndipo penye adui sana.
By the time when there is God there, there is a devil there.
Ndio maana ukifanya agano Mungu anakuwa ndani, lakini bado kwenye nyendo zako anasema kuna malaika anaowasukuma wakae pale.
And that's why when you make a covenant, God will just be within. But also in your life, he says there is an angel, the one you just sent to be there for you.
Unayefikiri salama hauwi salama mpaka umeona matokeo.
The one you think is just safe, you won't be safe until you see the outcome.
Mlipomwangalia mama wa miaka 70 anasema bado anatafuta mwenzie,
When you see this woman of 70 years, she says she's still looking for a spouse.
si ndio?
Is it?
Sio kitu chepesi.
It is not an easy thing.
Unaweza ukachukulia jokes,
You could take it easy.
unaweza ukaona ni jokes.
You could take it very easy.
Siku moja nilikuwa napaka mafuta watu hapa, ilikuwa mwezi wa 3 mwaka 2023.
One day I was just anointing people here. It was just a month in 2023.
Wakati napaka watu mafuta,
By the time I was anointing people with oil, there was one congregant, a member there.
kuna mshirika mmoja alikuwa ametoka eneo, akawa ana taarifa fulani za madhabahu.
He was just come of the place, and it's just have one of the information upon this altar.
Wakati napaka mafuta nilikuwa nashika mtu mmoja mmoja, natamka neno, nashika mtu mmoja mmoja, natamka neno.
By the time I was just anointing one by one, I would just speak a word. I would touch one, and I speak a word.
Nikawa naona kuna kama kitu chekundu kinashuka kama kitambaa.
And I just saw there is something just red like a handkerchief, and I saw that.
Nikajua pengine ni damu ya Yesu.
It's just the blood of Jesus.
Mimi nikajua ni damu ya Yesu inashuka labda kuwahudumia watu, lakini nikawa nakaza macho kile kitambaa kama kitu chekundu kinashuka.
I saw that. I thought it's just the blood of Jesus. It's just sent to minister to people. By the time I was looking that time, it's just the same there, light thing.
Baadaye kikapotea.
Later, it just disappeared.
Nikaendelea na timu kubwa ya watu kuwekea mafuta.
And I would just continue with the great people to anoint them.
Mwisho natoka madhabahuni, Mungu akaniambia, akaniletea sura ya mtu aliyekuwepo kwenye madhabahu, hakusogea kupakwa mafuta.
End of it. I would just live to the altar. And God told me. And he just brought the image of person. He was just been in the altar. He was not been there to anoint him.
Mungu akaniambia kuna shida inaenda kutokea.
And God told me, there is something going to happen.
Haya mafuta aliyoyakataa leo ndio yanaenda kuleta, yangetoa breakthrough ya kuokoa uhai wake.
This oil, the one you just rejected today, is going to impenyo kwenye his own life.
Haya mafuta angekuja.
This oil, if you come.
Kwa hiyo adui alichoangalia, alichafua madhabahu, akamchafua na mtume yule adui, kwa sababu asingeweza kuja kwa mtume, akaweka taarifa mbaya kwa mtume, alafu akasikisishwa ile taarifa.
But the enemy, what she looked, she was just put the enemy, the altar, and it was just that's enemy. Because she not been able to come to the apostle, to put a bad information to the apostle, and also, and it should just be illicit, that information.
Kwa hiyo alipokuja akaja, haipendi madhabahu na hampendi mtume, kumbe kuna kifo nyuma yake.
So when she come, he come there. He doesn't like the altar. He doesn't like the apostle. But there is a death behind it.
Wakati tunaweka mafuta, mimi naona kitambaa.
By the time I anoint there, and I see the red thing, later God told me, there is something is going to happen.
Baadaye Mungu anasema kuna kitu kinaenda kutokea. Usiku nilimwamsha vijana fulani wawili kwenye madhabahu, nikamwambia tuombe mtu fulani.
Night. And I just wake up to my child from the altar. Let us pray, one person.
Sasa nimefunuliwa kama ndoto,
And I was just being revealed.
nimeona kuna kamba imezama kwenye mwili, lakini inamwaga damu nyingi.
And I saw there is, it's just been a bloodshed.
Naomba tuombe
And let us pray
kwa ajili yake.
for on behalf.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Walikuwa Morogoro
They were just there at Morogoro.
kwenye tukio la kifamilia.
It's a meeting or the sermon of the family.
Walipokuwa wameenda kule Morogoro, kukatokea tatizo.
When they were just been there at Morogoro, it's just happened an incident there.
Sehemu walipokuwa wamejibanza, kuna mtu alikuwa anafugia, yani walikwenda kama msibani.
The place where they have just been there, there is a person there. They just go there like a funeral.
Mahali walipokaa kwenye kivuli, kuna mtu alikuwa ameweka mzinga wa asali kule juu.
The place where they just been a shed there, there is someone who just put there the honeybee.
Sasa ile kukaa kwao na kelele, hajui walikuwa kama watatu.
By the time we just been there, there were just three of them.
Zile kamba za ule mzinga haijulikani zilikatikaje, ukamwangukia.
That rope of that bee honey is just descent to that person.
Alitafunwa kila kona ya mwili.
He was just being beaten with the bees.
Watu wakakimbia na wako tayari msibani.
People they run, and people they just been also there.
Ikawa ni vurugu kubwa, ilikuwa ni shida kubwa.
It was just been a very chaos. It was very big problem there.
Sumu zote za nyuki zikaingia.
Every poison of bee.
Mimi nilikuwa siku hiyo niko Manzese nachukua vitu vya shule vya mtoto, tulikuwa na wife, nikasikia moyo unanienda mbio, moyo unanienda mbio, nikawa naona sijui kitu gani.
And I was that day, I was there at Manzese, I was taking the children's stuffs. We were just there with my wife. And I feel just my heart pumping very fast. My heart pumping very fast. And I don't know what is just going on.
Nikamwambia tuondoke.
And I say, let us go.
Tunatoka pale tumeshamaliza, kurudi hivi gari ikazima njiani, haina tatizo.
And by the time we are leaving that place, we finish. The time that car was just stopped, doesn't have any issues.
Tukapigia simu mafundi, wakaja pale, kabla hawajagusa gari ikawaka.
We just call the mechanics, they come there. Before they touch the car, it's just And you just call us.
Tukarudi. Tunapaki nyumbani.
By the time we just been there, when we park at home,
Tunapaki nyumbani. Ghafla napokea simu.
in the midst, I receive a call.
Yule binti amefariki.
That lady, she was done.
Nilishindwa kusema.
I was not being able to say.
Nilishindwa kumhadisia Mungu.
I was not be able to say to God.
Lakini niliugua moyo.
But also, it was bitter in my heart.
Nilikuwa naomba toba.
I was just asked for God mercy.
Taarifa zako akiwa nazo Musa, muamini Musa.
Your information, if I have a Moses, believe to Moses.
Maana Mungu haji kwako kukuvusha bahari bila kuja Musa.
Because God, He does not come to you to shift into the ocean without Moses.
Wanalalamika, wanasema umetutoa Misri tuje tufie hapa.
They will just been complaining. They say, you'll take us from Misri so we can die this place.
Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, sio yeye Mungu aseme nao.
And God said to Moses, tell the people of Israel, it's not the God the one says.
Anasema waambie wana wa Israeli, hawa watu wasinililie mimi, wao wasonge mbele.
Tell the sons of Israelites, these people, they could not cry behalf. They just go before.
Kinywa cha Musa kinawaambia wana wa Israeli kwamba songeni mbele.
So the mouth of Moses, it just speak to the people of Israelites. Just go before.
Sio kinywa cha Mungu kinawaambia wana wa Israeli wasonge mbele, ila kinywa cha Musa kinasema wana wa Israeli msimlilie Bwana, msimlilie Bwana, songeni mbele.
Just not the mouth of God. It does not speak to the people of Israel to go before. It is the mouth of Moses. Just speak to the people of Israelites. Don't cry before God. Don't go before God. Just go before.
Haleluya.
Hallelujah.
Musa ana agano na Mungu.
Moses, he was have a covenant with God.
Leo Musa anasema fanya agano na Mungu.
Today Moses, he said, make a covenant with God.
Biblia inasema walipoifanya mioyo yao kuwa migumu, tufani likawadondokea.
The Bible says, when they make their own heart to be bitter or to be stone-like, and it's just been stood upon them.
Haleluya. Punga mkono kama unanielewa.
Hallelujah. Wave your hand if you understood me.
Punga tu mkono.
Wave your hand.
Mungu akupe ufahamu.
God may give you wisdom or mind.
Niliwaambia Alhamisi kwamba ufahamu tunaotembea nao wanadamu ni 20%.
And I've said it on Wednesday. The mind, the one we walk with the mankind, is just 20.
Ndio maana ni rahisi sana kujua mambo ya watu, lakini usijue ya kwako.
And that's why it is easy to know the things of people, but it's not your own thing.
Ni rahisi sana kumjua mtu fulani, lakini usijue kilichokwamisha maisha yako.
It is easy to know somebody, but to not know what just hold your life.
20% za ufahamu ulizonazo zinakuonyesha fulani, zinakupa historia ya fulani na historia ya fulani na watu fulani, taarifa za watu 50 unazo wewe, lakini huna taarifa ya kukupa mke, huna taarifa ya kukupa mme, huna taarifa ya kukupa kazi,
20% of your ability, it just shows somebody. It shows the history of somebody and the 20 of somebody and another people. The information of 50 you have you, but you don't have the information of giving your wife. You don't have the information of giving a husband. You don't have the information of giving a job.
ila una taarifa za watu 800.
But you have information of 800.
Wewe hujawahi jiuliza?
You have never asked yourself.
Na somo letu lilikuwa linasema ukweli uko wapi?
And our teaching, it was this: where is the truth?
Nilikuwa nasema somo linasema ukweli uko wapi?
Our teaching, it was, where is the truth?
Wewe unamjua fulani na mambo yake unayajua, lakini wewe hujui kitakachojiri kesho yako.
You know somebody and their own things you know, but you don't know what is going to happen to you. You know another crane and their own behavior and their own pain and their own tortures, but you don't know what will happen to you.
Unawajua ukoo fulani na tabia zao na maumivu yao na mateso yao, lakini wewe hujui kitakachojiri kesho. Matokeo yake unazeekea nyumbani.
The outcome of it, you have just been come there to home.
Sema amen.
Say amen.
Mungu akupe maarifa, akupe maarifa, akupe ufahamu.
God may give you wisdom and knowledge, may give you knowledge, may give you understanding.
Umuone Mungu kuwa rafiki, uione madhabahu kuwa rafiki.
You can see God. He is a friend. You see the altar to be a friend.
Wacha niwaambie, sasa utampata rafiki mtu fulani,
Let me tell you, by the time you can get a friend, one of the friend,
alafu anakuwa rafiki yako.
and you just be a friend. And you just been invited to your own place.
Mtakaribishana kwenye glasi zenu, mtakaa kwenye viti vyenu virefu, lakini hujui anadondoka lini,
You could sit in your own chairs, but you don't know where it's going to fall.
hujui figo zake zitafeli lini au za kwako zitafeli lini.
You don't know where his figure is going to fail. Or the kidney will going to fail, or yours.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Ila ni rafiki mzuri, mmeshare mambo mazuri.
But it is a good friend. You have shared a lot of things.
Wacha leo nikupe neno na elewa sana hii.
Let me tell you this, and understood this well.
Kama utakuwa umeelewa ibada hii na hii ongezea, usimwamini mtu kuliko Mungu, usimwamini mtu kuliko madhabahu, usimwamini mtu kuliko mahali panapokutamkia mema.
If you could understand this service, and this you could add also. Don't trust somebody more than God. Don't trust somebody more than altar. Don't trust somebody more than the place where speak good things behalf.
Dunia imeharibika, hautapata 100% people atakayekutamkia mambo mazuri, atakayekueleza thamani yako.
Then world has been corrupted. You never get 100% people. The one who could speak good things to you. The one who could speak of your value. You'll never get today.
Hautampata leo, utapata wa mwezi mmoja, atakwambia kitu fulani sambamba na matakwa yake, lakini hautampata mtu atakayekubeba na udhaifu wako, isipokuwa mtumishi wako anakubeba na udhaifu wako.
You get for the 1 month. The one who could tell you one thing. It's like you according to your wish. But you never get somebody, the one who could carry your weakness. I said you are on your minister, the one who could carry your weakness.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Hujawahi jiuliza?
You have never asked yourself,
Ni kweli uko single au umeangalia mtu mwenyewe?
It is true, are you single? Or you have looked into the person?
Ni kweli uko single au umeangalia aina ya anayekuuliza?
Is it true you're single? Or you look this the person who has asked you.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Nataka tusome kitabu fulani hapa,
I want us to read this scripture,
alafu nikuonyeshe kitu.
and I want to show you something.
Fungua kitabu cha Michael,
The book of Mark. The book of Mark. Marco.
lugha hiyo hiyo.
The same language.
Nataka nione hapa kwenye kitabu
I want to see it in this book.
cha Hosea
The book of Hosea
ile sura ya 13, na hiyo iko pia kwenye Michael, lakini tuongelee hii ambayo inafafanua vizuri ile sura ya 13 na mstari ule wa 14.
13. And it's also Hosea.
Hii nataka nifafanulie jinsi baada ya Hosea kuwa na
13.
Yes, yes,
agano,
After Hosea
yes,
taarifa
was having
yes.
za kuondoa vifo
information to
Amen.
vya watu wake,
remove the death of his own people,
Yes.
Mungu akatuma kwa Hosea,
and God sent to Hosea.
Amen.
hakutuma kwa nchi yake.
He doesn't send to this nation.
Hosea 13:14.
Hosea 13:14.
Nitawakomboa.
Anasema nitawakomboa. Sasa hii ameandika Hosea nabii, anasema nitawakomboa, ndiyo,
Yes. Nitawakomboa na nguvu za kaburi.
na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti.
Nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako?
Wewe mauti, kuko wapi kushambulia kwako?
Ewe kaburi, kuwapi kuharibu kwako?
Wewe kaburi,
Kujuta kutafichwa na macho yangu.
kutafichwa. Haleluya.
Amen.
Nabii Hosea alipokuwa amemaliza kufanya covenant yake na Mungu. Yes.
When he was finished to make a covenant with God, people of God, they spoke to the prophet Hosea.
Kwanza Mungu alimwambia Nabii Hosea, ni miongoni mwa manabii wadogo, akamwambia unataka kuoa jicho langu kwa watu?
He was among of the prophets. And he asked, you want to be my eyes to people.
Akamwambia lazima nikuingize wewe kwanza mahali pagumu.
And you must to put you first into the hard thing.
Mungu akamwambia Hosea, nahitaji kukutumia, lakini kabla sijakutuma kwa watu wangu, ninajua akili zao, najua jinsi walivyo.
God, and he spoke to Hosea, and I want to use you, but before I send you to my people, I know their mind, and I know the way they are.
Kwa hiyo wewe kwanza nikuingize kwenye maumivu.
But you first, and I put you into my place.
Akamwambia nenda kwenye mji fulani, kabila ambalo hawaruhusu watu kuingia kuoa.
And let me put into one of the nations, and the place where they are not supposed to enter to marry, and you go there, and there is one of the prostitutes there you can
Akamwambia nenda, kuna mjakazi pale kahaba, kamuoe.
Yes.
marry.
Akamwambia nenda kamuoe.
Go marry there.
Hosea akaingia ule mji,
Hosea entered to that city,
akampata dada mmoja, ni mzuri sana lakini hana utulivu.
and he entered to one of the lady. She was beauty, but she was not.
Hosea akamwambia oa huyu.
And Hosea says, marry this one.
Mungu akamwambia oa huyu.
And God doesn't say.
Akamchukua yule dada.
And took that lady.
Wanakopita anampeleka nyumbani, yule dada akiona wanaume kama anataka kuzimia,
By the time when he just took to the home, when the lady just want to see another man, he just to feel like to faint.
na huyu anaye lakini hamuelewi.
And the one he just with, but the one to be with.
Mungu amemwambia oa mwanamke nini?
And God says, marry a prostitute.
Kahaba. Nchi iko kwenye mashambulizi,
This nation, it is in the battle.
nchi iko kwenye maumivu,
The nation, it is in pain.
nchi iko kwenye mateso.
The nation, it is in stress for life.
Nabii anayetaka kuaminishwa na Mungu kwa watu ameingizwa kwenye maumivu.
The prophet, he wants to be there to be no honored by God. He was entered into the painful.
Ni kijana, alikuwa kijana mdogo.
He was young. It was very young.
Mungu kamwambia oa, na ninakuchagulia pa kuoa.
And God just told him, marry. And I will just put you to the place where to marry.
Akamwambia nenda pale.
And go there.
Akaenda akaoa yule mwanamke.
And he want to marry that woman.
Hosea akiondoka kwenda kuhubiri, mapepo yanatoka, nguvu za Mungu zinatembea.
And Hosea, but I just want to go to preach. Those demons will come. The power of God just been there.
Lakini akirudi nyumbani kwake anakuta wanaume wamepanga foleni na amewekewa sharti, msigombane, acha wamalize kazi yao,
When he entered to his own home, he met the men who just been a queue. And he was just being put in the law there. Just don't fight. Let them finish their work.
alafu ndo aingie zamu yake, alale apumzike.
And enter to your own session. You can sleep also with your wife.
Ni Mungu huyu tunayemwabudu.
It is this God, the one we worship.
Hosea Ametoa mapepo, vilema wameinuka, wenye kansa wamepona.
Hosea, He was just cast out demons. Cripples, they stood up. Those who have cancer have been healed.
Mungu yuko ndani yake.
And God was just within him.
Lakini maumivu ya Hosea sio ya kawaida.
But the pain of Hosea, it was not normal.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hosea kama angekuwa na mshirika
Hosea, if it was have a congregant, a member of that type,
wa aina hii, alafu mke kahaba,
and the wife is just a prostitute,
alafu akawa na mshirika
and they will just have a congregants, like you are the one have your own mind, and you are just been a member of the Hosea, and they just want to finish the service, you find the wife of the Hosea has just been there, and it was just been there with another man.
kama wewe ulivyo na akili zako, alafu uwe mshirika wa Hosea, alafu kila mkimaliza ibada unakuta mke wa Hosea yuko pale na kipima joto chake, kila mwanaume amemtamani.
Every man was just been admired, and also the member of the Hosea there.
Washirika hao hao wa Hosea, amepita Karimu amemtamani,
We just been there. Karim was just been desire.
amepita sijui mke wa Hosea, na huku Hosea amesema Yesu ni Bwana.
Kamgisha, and the wife of Hosea, and the wife of Hosea,
Jamaa hakuwa salama.
and the wife of this.
Biblia imeandika mambo yanaonekana mepesi. Anamuuliza Mungu, kulikoni?
And the saints ask, why?
Leo nimekuta wanaume 11.
Why I find 11 men there?
Mungu anamwambia nyamaza.
And God says, just calm down, calm down.
Hapana, haiwezekani.
No, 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 no. No, it's not.
Siku moja Mungu akamwambia, unaona
No, one day ask Moses, Hosea, you see,
unavyoumia,
the way you have been bitter, the pain, the way you just been stressful, the same cry,
unavyochanganyikiwa, kilio kile kile anachokipataga yeye ndio hiki anakisikilizia akiwa mlangoni.
the one he just have, the one he just have it in the door.
Kuna jamaa mwingine na mwingine aliyekuja pale kapigwa upofu, naye hamjui Hosea, yeye alikuwa mlangoni naye anasubiri zamu yake.
There is another man. The one who just been also been blind, just seen it, just been there, just wait for his session.
Hosea naye anaambiwa na mkoba wako wa kichungaji, subiri pale.
And Hosea's just been there. And also your basket of wait there.
Anasubiri.
Wait.
Mashambulizi ya kule ndani
The battle of that inside, just return to the Hosea inside in heart.
yanarudi kwa Hosea moyoni. Alafu Mungu anamwambia nyamaza kimya.
And God says, just come, remain calm.
Nini kilitokea?
What's happened?
Hosea zamu ilipoisha, Mungu akamwambia, umeona yale maumivu?
Hosea, when the time of session held, and God says, you see the pain?
Akasema ndiyo.
Yes.
Akamwambia ndivyo ninavyoona wivu watu wangu wanaponiasi wakamtumikia shetani.
And they say, it is the same how I feel desire. That's my people, the way they just sin me and they serve the devil.
Ndivyo ninavyoona wivu watu niliowaumba kwa mfano wangu wanapoanza kufanya uzinzi na ibilisi.
This is how the way I'm jealous. The people I just create my own image. The way they start to make a...
Ndivyo ninavyoona wivu taifa nililolikabidhi mimi kwa watu niliowagharimia, niliowavusha kwa gharama, niliowaleta kwa gharama, na miungu wanayotembea nayo.
This is how the way I see jealous. The nation that have brought it to the people that have been valued. The people have just been secured and been valued. I just brought them in a valuable way. And they got the way they walk with.
Huo wivu ndio ninauona kama unavyosikia Hosea.
That jealousy is the same as the way you feel it, Hosea.
Akamwambia leo Hosea, toka uwaendee hao walioko katika taifa, waambie tu ya kwamba mimi ndiye Mungu wanayenikosea kila siku, lakini leo hii ninathibitisha agano la mimi na wewe ya kwamba wewe Hosea, ninafanya agano na wewe, hautajeruhiwa tena wala hautaumizwa tena, ili ukaitaarifu dunia ya kwamba ulivyokwisha umia imekwisha tosha, na nitaachilia nguvu juu yako, ukawaambie watu wangu kwamba tangu leo hawatatishwa na mauti, hawatatishwa na kansa, hawatatishwa na presha.
And he said, today, Hosea, leave and go to those people. The one in the midst of the nation. Tell them, I am the God, the one who just been opposed and just sinned to me. But today, and I want to fulfill the covenant with you. You are the Hosea, and I'll make a covenant with you. And you'll never be also into pain. And you'll never be also into bitterness. And you just going to live in the nation. You, the way has been to bitterness. It has been enough. And I will release the power to you. And I will speak to my people. From now onward, there will never be fear with the death. They will never fear with the cancer. They will never fear with the pressure.
Hakuna roho ya mauti itakayowasumbua.
There will be the power of death. That will never be to them.
Na ukasimame katikati yao, uende na makaburini, upande juu ya makaburi, uambie mimi Nabii Hosea nimesimama juu ya makaburi, chini wako waliokufa, juu tupo tulio hai.
Then you stood in the midst of them. And you just go into the grave. And you stood up onto the grave. And tell them, I am a prophet Hosea. I stood on the prophet of this grave. And I speak to those who are dead. And I, the one we are living.
Ninasema ya kwamba kuanzia leo hii, ewe kaburi, wewe kaburi unayewinda uhai wa mtu, wewe kaburi unayemchukua mtu kesho kutwa, hakutakuwepo utisho tena.
And I say from today, from now here today, you grave, you grave, you are the ones take the life of people. You grave, the one you take people less than, you will never be upon to you.
Ninayeongea ni Hosea, niliyepitia maumivu, niliyeziniwa mke, niliyejeruhiwa kwenye ndoa.
And I stood as Hosea. I was just being fascinated. The one who just been took the wife. The one who just been beaten to the marriage.
Mimi Hosea, kwa uchungu wangu na Bwana, hautakufa kabla ya wakati.
I am Hosea. By the altar the place of the covenant with God. He shall never die before the God time.
Wewe kaburi, kuko wapi kuua kwako?
You grave, where are you right now?
Kuko wapi kuharibu kwako?
Where are you to this place? And he say upon Hosea as upon all the bitterness of these people, and you just been secure the living God.
Akasema ya kwamba Hosea, Yale majuto ya watu wote yatafichwa na Bwana aliye hai. Maana mimi Hosea nimekuwa kafara kwa ajili yao.
Because I, Hosea, and I was just been a sacrifice to them.
Wakati ndoa imeyumba, Bwana anataka ajenge ndoa zingine.
And by the time the marriage has been issues, and the Lord wants to go before to another marriage.
Wakati afya yangu imeyumba, Bwana alitaka aponye wengine.
By the time my health is just been issues, the Lord wants to stood up into the others.
Wakati hali imegoma, wakati nasemwa vibaya, Bwana alitaka amalize kesi za wengine.
By the time they say everything has been started up, the Lord, I want to say they've been bad. The Lord wants to bless the others.
Mimi ndiye Hosea.
I am the Hosea. And I say there is no any grave.
Ninasema hakuna kaburi, ninasema hakuna kifo, ninasema hakuna mauti.
There is no any grave. There will be no any death.
Hosea amesimama juu ya kaburi.
Hosea stood up into the grave, and the people, they've been a dead people.
Chini kuna waliokufa, chini kuna mifupa, chini kuna watu wafu waliokufa kwa ajali, waliokufa kwa kuharibika, waliokufa kwa kuonewa.
Under there been a hungry people. Under the people they've been dead. Those who have been dead with the accident, those who have been dead with the HIV, those who have been dead with whatever.
Hosea amepanda juu ya kaburi, anasema ya kwamba ewe kaburi, kuko wapi kuua kwako?
But Hosea stood up in front of the grave, and he says a peace. You grave, where are you to kill the peace people?
Wewe kaburi, kuko wapi kujeruhi kwako?
You grave, where are you to disappoint these people?
Akasema Hosea, majuto yatafichwa, yale maumivu yatafichwa, hakuna mtu atakufa tena mpaka hesabu ya Bwana itakapokoma.
And he say, Hosea, each and every people been heated, and those of pain will be secured. There will be nobody who just be die again. They will know even the countess of the time. When the time of the God will come to an end.
Hosea, Hosea, unaweza kuwa ni Hosea kwenye familia yako, unaweza kuwa ni Hosea.
Ah, Hosea, Hosea, Hosea stood up. You have just be Hosea upon your family. You can be Hosea.
Umekerwa sana, lakini liko jambo jema linakuja kwa majira.
You can just be Hosea. But there is a good thing. There is upcoming to your right season. There's a people just reject you.
Waliokudharau hawatakudharau tena, waliokuona ufai hawatakuona ufai tena.
They'll never reject you again. Those who see you never be valued. They will see you never like it for you again.
Watu tulitambaa, watu tulipelekwa chooni, watu tulitawazwa, watu tulifungwa nguo, lakini leo madhabahu inazungumza, magari yanazungumza.
Those who just reject you, those who just been put into the toilet, those who just call you to leave you, those who just been there. But oh, today, but the altar is just speaking. The cars will come to you.
Aliyekuwa kiwete, aliyekuwa dhaifu, aliyekuwa ameparagawa, aliyekuwa amestroko, magari yanazungumza, majengo yanazungumza, mitaa inazungumza.
The one who just been a creep, the one who just been weak, the one who just been paralyzed, the one who just been stroke. The cars has been speak on behalf. The Lord can speak on behalf. This time is speaking on behalf.
Unaweza kuwa Hosea, unaweza kuwa Hosea ukayaishi maumivu ya kukosa pesa, ukakosa nauli, ukakosa chochote, ukakosa biashara, ukakosa mahusiano.
You can be Hosea. You can be Hosea. You can leave the pain of rejecting of having money. You living of not a fair. You can lack anything. You can lack even a business. You can lack even relationship.
Kumbe ni wakati wa Hosea, kumbe ni wakati wa Hosea.
It is the time of Hosea. It is the time of Hosea. By the time he was make a covenant, by the God speak on behalf.
Alipofanya agano, Bwana akasema naye, akamwambia, wewe kaburi, hautaua tena.
By the speak, you are the devil. You will never kill again.
Hosea leo analitisha kaburi.
Hosea today, and he commanded grave.
Hosea leo, usifurahie mateso yangu, usifurahie maumivu yangu.
Hosea today, you just not celebrate your torture. Don't celebrate your pain.
Pengine nilicho nacho leo unaweza usikipate wewe.
By the time it is the time you have today, it is for me to cannot today.
Nimekuwa Hosea kwenye mahusiano, nimekuwa Hosea kwenye ndoa, nimekuwa mlemavu kwenye mwili wangu, nimekuwa na kigugumizi, lakini mbingu inaniangalia mimi ili maisha yako yabadilike.
But if you are Hosea, by in your relationship, it is your Hosea in your marriage. You are in a cripple in your body. And I was a stammer. But the heavens, it look upon you, upon your life to be changed. Ah, yeah. Somebody celebrate Jesus.
Jesus.
Somebody say Jesus.
Wacha tuwe Hosea, wacha tuwe Hosea, agano litatuheshimisha.
Let us be Hosea. Let us be Hosea. And the covenant will just honor us.
Wacha niwe Hosea, agano litaniheshimisha.
Let it be Hosea. The covenant will just honor me.
Wacha niwe Hosea, biashara yako ikainuke.
Let me just be Hosea. My business will just be lifted.
Wacha niwe Hosea, ndoa yako ikategemae.
Let me just be Hosea. Your marriage just be there.
Wacha niwe Hosea, mahusiano yako yakakae sawa.
Let me just be Hosea. Your relationship will just be given.
Wacha niwe Hosea, kazi yako ikaonekane.
Let me just be Hosea. Your work will just be seen.
Amen.
Celebrate Jesus. Mpige Yesu Kristo makofi, makofi kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah. Hallelujah.
Acha wivu, ongeza makofi kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah. Ungekutana na Hosea wakati mkewe anaziniwa na yeye akiwa anaona, bora wewe uliyesikia.
If you have been met Hosea, by the time that her wife has been having sex, and he also saw that, it is also, it's better you the one can heard.
Bora wewe uliyesikia.
Better you the one you heard.
Yeye aliona.
He saw.
Na wakati ule, jifunzeni watoto wangu wa kiroho kushare maumivu na mtu anayepita.
But that time, you can learn my sons in spiritual side to share the pain with the person who just passed through.
Ningekuwa mimi sishei maumivu na nyinyi, kuniona kwa upako wangu ingekuwa 200,000.
If it was I, I would never share with you to see if by the anointing is gossiping places.
Sijui kama mnanielewa.
I don't know if you understood.
Jifunze kushare maumivu na mtu anayepita,
Learn To share pain with the person who passed through.
ili baraka za Mungu zikianza kumshukia zifike na kwako.
So that the blessing when it just descend to, it can come also to you.
Usimuone mtu anapita kwenye mambo magumu, kwenye maisha magumu, kwenye hali ngumu kiuchumi, alafu wewe ukawa mshabiki wa kumsontea vidole, au ukawa mtu wa kumsema nyumba ya pili, fulani ananyanyasika, fulani anadhalilishwa, fulani.
Don't see someone just passing to a hard thing, on the hard life, in the hard things of the economy. And you are just also been there to his painful. And you can say bad things. He's just been also in pain. Somebody has just been there.
Jifunze kushare maumivu na huyo uliyebahatika kumuona akipita kwenye maumivu.
Learn to share the pain of somebody you have just met when he just passing through that.
Hosea aliyeziniwa mke ndo aliyepanda juu ya makaburi akasema, ewe kaburi, uko wapi kuua kwako?
Hosea, when he was just been there with the wife, he stood up also in the grave and he said, you grave, where are your death?
Rudia kusoma pale.
Amen. Nitawakomboa
Anasema nitawakomboa.
I will redeem you.
na nguvu za kaburi.
Huyo ni Hosea aliyekuwa anaziniwa mke.
That is Hosea.
Ana uwezo sasa wa kuzuia usife.
And he was just been taken his wife. He was not is able to hold the
Yes.
Ana uwezo wa kukuta umewekewa drip na
wife. He is able to see
Yes.
mipira na oxygen.
you having oxygen.
Ana uwezo.
He was having ability.
Kabisa.
Sikiliza, mtu anayeshambulia madhabahu, tangu leo ukiwataka kuwa na akili,
Listen, the person who just fight altar from now today,
Yes.
biashara zako ziende, kazi yako iende, usimpe sikio lako.
your business, your work, don't give him the ear.
Kwa nini?
Why?
Mwingine anaweza akafikiri anamshambulia Kasembo, kumbe anamshambulia Mungu wa Kasembo.
Others, they can just do this fighting Kasembo, but they are fighting the God
Yes.
Hawezi kuwa salama, mpe muda.
of Kasembo. They could not be safe. Just give them time.
Lakini angalia level ya Kasembo ikoje, ana uwezo gani kimaisha, kiuchumi?
But look, the level of Kasembo, how does it, how is ability in life, in economy, how is just inviting, you can fight to him, how is able.
Anayenishauri nimshambulie huyu, yeye ana uwezo gani? Jaribu kupima.
You can just measure. You can
Tujifunze
Yes.
learn to share the
kushare maumivu.
Amen.
pain.
Amen.
Hosea, Mungu amempitisha, anarudi kwenye jamii, anasema
Hosea, when God is just making path through, and he come to the society and say, and
Yes.
nitawakomboa na nguvu za kaburi
I will redeem with the power of grave.
Mauti.
aliyeziniwa mke.
The one who just been taking his wife in adultery.
Ndiyo.
Sio rahisi kuelewa.
You cannot
Yes.
Wewe ni rahisi kubeba ukakimbia nayo mtaa wa pili na watatu.
easy to understand. You can easy to carry and walk into another street and third street.
Ni rahisi kuwekewa vikao,
It is easy you can
Kabisa.
ni rahisi kuambiwa.
understand. It is easy to listen.
Lakini Mungu wa Hosea anasemaje leo?
But God of Hosea, he says today,
Ndiyo.
Mungu wa Hosea anasema hautatupiwa vitu nje kwenye
the God of Hosea says, you can never.
Amen, amina.
pango lako.
Yes.
Ndio maana kuna wakati lazima mjifunze kulia na wanaolia.
And that's why there is a time you must learn to cry with the one who cry.
Amina. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na andiko linasema hivi.
And the scripture says that.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Usifurahie mji fulani unapitia shida,
Don't celebrate another city when it's just having trouble.
watu fulani wana mateso, hata kama wanashambuliwa na nguvu za giza, nenda jitie ujasiri, kaombe nao.
Another people when they're just been tortured and pain. Even if they're just been tortured with the dark power, just go there and pray with them.
Huwezi kuomba, piga magoti nyumbani kwako, acha kuombea mambo yako, waombee wao.
Don't pray, just kneel in your home and don't pray your things, pray for them.
Biblia inasema anayeshughulika na mambo ya watu, Mungu anashughulika na mambo yake.
And the Bible says, if you just pray with this, and God also with their stuffs.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninayezungumza hapa ndo yule niliyekuwa natembezwa kwenye wheelchair.
I'm the one speaking here. The one who has just been walking in a wheelchair. The one who's speaking right now, I was the one who been carried to the toilet.
Ninayezungumza hapa ndo yule niliyekuwa nabebwa kupelekwa chooni nikiwa nimefungwa nguo, nakalishwa kwenye sinki, naachwa hapo mpaka nimalize niwaite tena.
By the time I was being with the walking across, I was put in the sink. They leave me there until I finish, and then I call them.
Lakini leo ukiniangalia, ushuhuda.
But today when you test, don't fight the one who have when you don't have.
Usipigane na mtu aliye nacho wakati we huna. Share maumivu na mtu mwenye maumivu.
Share the pain, the one who have pain.
Hii itakusaidia.
This will help you.
Ni lugha ya kawaida.
It's a normal language.
Mtu anayeshambulia madhabahu asikueleze chochote.
The person who just fight in the altar, he cannot tell you anything.
Ujue kama ulikuwa na kamlango fulani, Biblia inasema
No. If you have that door, the Bible says
kwenye kitabu cha Torati, laana ya Bwana inapokuja kwa mtu, kama ni mwanaume, mke anaanza kulalwa na wanaume wengine.
in the book of curse of the Lord, when it comes to somebody, if it's a man, the wife will start to be sleeping with another man.
Nielewe vizuri.
You understood me well.
Na kama ana shamba, wanaingia wauni, wanaanza kuigawana.
If you just have a farm, the farm has just been have divided them.
Na mwanaume, nilikuwa na rafiki yangu mmoja bodaboda Msukuma, alinibeba kwenye usafiri wake.
And the man, and I was having one of my friend there, is Sukuma. He just called me in his own transport.
Tunatoka Palestina Sinza nikielekea Mikocheni, ilikuwa saa 2 usiku.
We were just there for Palestina Sinza. We are heading to Mikocheni. It's almost 8 p.m.
Kijana mmoja Msukuma akanieleza, nikamuuliza kitu gani hupendi duniani?
One of the young, he just told me. And I asked him, what thing you don't like in this world?
Kuna vitu vingi, kuna magonjwa, kuna kifo, kuna hivi na nini.
There are so many things, sickness, death, and this and this and that.
Akasema kitu ambacho mimi sipendi.
And he says, the thing that I don't like
Aliongea kwa lugha ya Kisukuma akasema kebikoshihekiwa, yani kibaya duniani anachoona yeye kuziniwa mke.
is speaking Sukuma language. The bad thing that he sees, a woman or a woman to be sleeping another man.
Kifo haimpi shida, maana anasema siku zitakuwa zimeisha. Lakini alisema kibaya kuziniwa mke.
A bad thing.
Her wife to be sleep with another man.
Sijui mnanielewa?
I don't know if you understood me.
Kibaya ni kufanyaje?
The bad thing, Hosea,
Hosea ameziniwa wazi wazi, yuko pale.
her wife is just sleep with another man in public at that time, and that God wants to give the translation of his pain.
Lakini wakati huo Mungu anataka atoe tafsiri ya maumivu yake. Kuna wakati uko hapa, Mungu anataka atoe tafsiri ya maumivu yako.
By the time you're here, God wants to give the translation of your pain.
Usije ukajihukumu au ukahukumu watu kwa ajili ya maisha yaliyoharibika.
Don't come. Don't just judge yourself, or you can judge people because of the life that has been distracted.
Kuna ushahidi mkubwa kwa wazee.
There is a greater testimony, these elders.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu maisha yalikuwa yamegoma, yaliharibika.
There's some people life is very stuck, and the others, they are not even never given a home, sexual life to their home.
Wengine mpaka walikuwa hawapewi unyumba na wake zao kwa sababu hali mbaya. Walikuwa hawapewi kabisa.
They are not been receiving it.
Fika kila siku mama anaumwa tumbo, anaumwa tumbo.
They are just a woman always just been pain, pain, and it just been saying their life is very hard and everything there.
Kumbe ameona wewe mara umeanza kunuka kikwapa, maisha magumu. Kila siku vigezo, akitoka toka
Every day just this, every that, that.
huna hela mwanaume, mwanamke anakuja ndani.
You don't have money that one. And the woman, she come there and she says, and I'm full the place where I was.
Alafu anakuambia mimi nimeshiba nilikokuwa. Na walikuacha ndani, mwanaume kidume.
And he just leave you at home. And you're a man.
Alafu anarudi anasema mimi nimeshiba kwenye vikao nilikokuwa.
And she returned. I'm full the place in the meeting where I was.
Nilikuwa na vikao.
I was having a meeting.
Ulikuwa na vikao ndio.
You having a meeting? Yes.
Mbona jamani nikutaarifu wewe na nini?
I was just, why should I inform you? What do you have?
Nisifanye vikao.
No, should not do a meeting. Should I supposed to do a meeting?
Na wewe ndio ulisubiri labda yeye aje na chochote.
And you are the one also waiting. You're going to come with something.
Siku hiyo unapita dry.
And also you just have also dry, sleeping without eating.
Usiku unajikunja hadi unaona aibu kuomba nini?
And at night, you hide yourself even if you feel shame to ask something. Yeah?
Unaona aibu kwa sababu mwanaume akikosa kila kitu, hata ujasiri wa kumwambia mkewe geuka huku, anajiogopaga kwanza mwenyewe.
You ask shame because a man, if you lack anything, even the ability to tell your wife just turn, she can just fear himself.
Anajiogopa.
He fear himself.
Heshima yako uwe na kitu.
Your honor is to have something.
Heshima yako uwe na kitu.
Your honor is to have something.
Huna kitu utanyanyasika.
If you don't have something, you just be.
Kitabu kile cha Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema katika wingi wa hekima mna wingi wa huzuni, naye aongezaye maarifa huongeza masikitiko.
The book of Excellences, in the midst of the wisdom, there is a lot of sorrowness, and the one who adds wisdom, add more.
Kabisa.
Mhubiri 1:18.
18.
Katika wingi wa hekima mna wingi wa huzuni, naye aongezaye maarifa huongeza masikitiko.
Yes. Kabisa.
Wacha muda wa aibu, uruhusu.
Ndio.
Ruhusu kipindi cha maumivu. Unapita kwenye ugonjwa, usikufuru. Ruhusu, lakini amini kwenye imani kwamba nitatoka.
Allow. But believe in faith that is something come.
Umefilisika, umelostika, hauna kitu, endelea kuamini.
You have just been lost everything. You don't have anything. Continue to believe there's something that is not just a mind.
Kilichoondoka ni mali, lakini sio akili. Kilichoondoka ni fedha, lakini sio imani.
What is just left is money. It's not just a faith.
Imani ni jukwaa la muujiza.
The faith is just a place of a miracle.
Kuna eneo litaanza.
The place you stood up.
Imani iliyoleta cha kwanza, mbele inavyo 200.
The faith that brought the first. There is ahead is 20.
Ayubu akalostika, watu wakavuruga vuruga imani yake.
And Job was just empty. People, they just distract his also faith.
Na siku moja akasema, nimegundua wamenifunga miguu yangu kwa mkatale
And one day he just said it. And I came to realize they just tied my feet.
na mapito yangu yote yamefungwa.
And also my pass through. They have just been bounded.
Alivyofunguka ufahamu.
And by the time we just open his ability on wisdom, 33.
33. Yani amezungumza Ayubu, anasema wamenifunga mkatale, na mbaya zaidi wameweka alama kwenye miguu yangu ili kila ninakokanyaga nisifanikiwe.
He could say, they tied me. And the bad thing, they just put a mark upon my feet. By the time when I'm stepping to, I could not step onto.
Wameyafunga na mapito yangu yote.
They tap everything that I stepped in.
Anajua nimekuwa maskini wa kutupa na afya yangu imevurugwa.
He knows I was very poor and my health was being bad.
Lakini bado alikuwa anasema namwamini Mungu.
But also he was just believing God.
Anasemaje?
Anasema hunitia miguu yangu katika mkatale na mapito yangu yote huyapeleleza.
Na mapito yangu yote wanayapeleleza, yani kila ninakoenda wanataka niishe kabisa. Alafu ile nyingine 13:11 27, okay.
13 13:27. Waitia miguu yangu katika mkatale
Wametia miguu yake katika mkatale.
na kuyaua mapito yangu yote, wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu.
Wameandika na alama, wamezizunguka zile nyayo kwamba huyu asivuke, tumeweka alama. Wewe unatoka hapa unakimbia Mtwara, unafikiri utafanikiwa, unarudi hivyo hivyo. Umetoka hapa umeenda wapi? Nchi fulani, unajua utafanikiwa. Una trip kibao za kwenda Kariakoo kutafuta vibarua.
You have a lot of trip to go Kariakoo to find something just to work for.
Ya kwanza 33:11, ya pili ni 13:27.
Yes. 27.
Utakuta Ayubu anasema wanaume wanazunguka hawana ramani.
You find Job says, many just been gone there without nothing.
Hawana ramani.
They don't have any direction.
Hawana ramani.
They don't have direction.
Na hii imeondoa confidence.
And it's just remove
Yes.
Ndio maana unaona wanakuwa hawana hata mahali pa kusema maumivu yao.
Confidence. And that's why you see they don't have even the place where they can say their pain. They will find time themselves.
Wanakufa tu ovyo ovyo. Huwezi kuelewa ninachosema mpaka yakukute.
You can't understand what I'm telling you until what you it have faced you.
Mpaka yakukute.
Until it faces you.
Na hii imesababisha watu wengi wamekuwa mbali na Mungu, lakini ukiwa karibu na Mungu, hata kama
And this is makes even many, they'll just be far from God. But even you're close to God, even if they'll just transfer you,
wanakusafirisha kama machela, bado amini Mungu yupo.
just believe in God.
Mimi nimesimamaje?
And I stood.
Sir.
Mimi nimesimamaje?
How did I stood up?
Kwa nini nipo?
How am I? That what has been added.
Kilichoongezeka ni nini? Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Amen.
Na mimi nitake waambie, ukikaa karibu na Mungu, anakupa chako, anakutengenezea mazingira yako.
And also I was just want to tell you, if you are closer to God, He will give your own. He will build your own environment.
Unajua watu wengi mnakata tamaa.
But many people, they just been,
Na unakuta mfano tena leo niwaeleze hata mabinti, sema amina, na
and you find example, and I'll tell you many
Amen.
niwape mbinu kidogo, sema haleluya.
ladies, amen. And let me tell you one of the things, say hallelujah.
Hallelujah.
Mabinti wengi unakuwa uko kwenye nafasi yako, lakini vitu vidogo vidogo vikichelewa unavunjika moyo.
Most of ladies, you have you in your position. The small things, when they delay, you just find yourself just rejected people.
Unaweza ukachukia ibada, unaweza ukachukia watu, vitu vidogo tu, sio ugonjwa, sio chochote, vitu vidogo.
You feel very small, small things. Not sickness, not anything, just small, small things.
Na wamama mkawaeleze binti zenu.
And even just mother, tell your ladies.
Nabii Isaya Mungu alimwambia waambie wamama wakawafundishe binti zao kuomboleza, kwa sababu adui akikishindwa kizazi cha juu anajua karibu kinamaliza muda, anapiga cha chini.
And just tell it to the mothers and teach to their ladies. Because when the enemy just overcome those things, it's just been ended to you just come to the bottom one.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema fundisheni binti zenu. Sasa mabinti,
And now ladies,
unaweza ukakuta binti tena hao ambao unakuta ana chat na mume wa mtu, sema amina.
you find a lady, the one who just chatted with someone's husband,
Badilisheni utaratibu.
change this system.
Badilisheni.
Change this system.
Hasa ukijua wewe ni mchepuko na yule
Especially when you know you are a side chick and it does man as a man, a woman.
ana mumewe. Badilisha ili usisomeke vibaya.
Just don't be reading bad.
Usitume message za mahaba.
Don't send a love message.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Usitume message za mahaba.
Don't send any love message.
Na ukiona umemtamani kwenye gepu yako, bora umsalimie kocha, habari vipi, mazoezi ya viungo tunafanya lini?
And when you desire it in your own ways, just greet. Coach habari. Is there anything that's good thing you can do?
Nakuelewa.
You just understood you.
Kocha, habari
Hiyo ni hatari.
Coach, how are you?
hivi, mazoezi ya viungo tunafanya lini?
This exercise, when are we going to do it?
Lakini utaingiza mifumo mingi,
But don't, in a lot of systems,
maandishi nusu nusu,
just half, half written.
yakifika upande wa pili mziki wake.
When you reach into another side, it is his side.
Nisimalizie.
Let me not finish this.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Msalimie kocha.
Just greet a coach
Alafu muulize tu habari ya mazoezi ya viungo naendelea lini.
and ask about everything, the rest of things, how we're going to do it.
Sema amina.
Say amen.
Amen.
Lakini pointi yangu kubwa kwenye ibada hii,
But the point I have in this service, and us to share the pain with the people who are facing a pain.
ukubali kushare maumivu na watu wanaopita kwenye maumivu. Usiwe mshereheshaji wa maumivu ya mtu mwingine.
Don't be a someone who celebrates pain of somebody.
Anayeumia leo ndo mwenye heshima ya kesho.
The one who is in pain today is the having honor tomorrow.
Kama kwenye maumivu hukuwa faraja yake, atakapoinuka.
If in the pain you are not, it's just been a grief. If you just stood up, there are some people today, they will just be in a puppet.
Kuna watu leo wamekuwa machawa. Kuna mtu mwingine anaumia, anapita kwenye maumivu, wanashabikia.
There's some people just been in pain, in passing a pain, and they've just been there to be puppet.
Siku zamu yake ikifika, wote waliojifanya machawa
But to the time when it comes to them, those who have been a puppet to them, and he just been passed there, what will come next?
na yeye ndo amepita. Kinachofuata utajua.
You know.
Anayepita kwenye maumivu,
The one who passing the pain,
share naye maumivu.
share the pain with.
Yes, amen.
Ukiamua kuwa chawa, wakati mwingine anaumia, kumbe kama ni Mungu kamweka hapo, anamuandaa kama Hosea aje awe jawabu la watu wengi.
If you want to be a puppet, by the time you're just in pain, and if it's just God put in that situation, he prepare him as an Hosea so that he could be the answer to many people.
Ni bora hata usimame kumwombea.
It's better you could stand and pray for.
Haya mambo yanaendelea hata kwenye siasa, na sisi ni mitume, sio wanasiasa.
These things are just going even also in the politics. And we are the apostles, we are not a politician.
Umia na anayeumia anaweza akatoka, Mungu akamwelekeza kwamba wakati unateseka kuna mtu mmoja asiyejulikana aliwahi kupiga magoti kukuombea utoke kwenye hilo gereza.
Be in pain with the person who just in pain for. God could instruct. By the time you just been painful, there was somebody who just been known. He will just kneel for you and pray for you. You could stand up from that prison.
Sema amen.
Say amen.
Imani inamtengeneza mtu, haimtengenezi
Faith creates somebody.
It does not make somebody in a joyful.
katika hali ya furaha. Imani inamtengeneza mtu katika hali ya maumivu.
Faith just makes somebody in the pain of, in a situation of pain.
Aliyetoa ushuhuda leo alikuwa na maumivu jana, leo yuko kwenye furaha kwa sababu ya imani.
The one who just gave a testimony today, he was just having a pain yesterday. Today he was just in a celebration because of faith.
Usitoe sikio lako kusherehesha au kushabikia mtu aliye kwenye maumivu.
Don't just give the eyes to celebrate or to be there someone in painful.
Na ukipata nafasi siku moja, tembelea watu wanaoishi mazingira magumu, iwe wagonjwa, iwe yatima, iwe wajane, wasio na tegemeo.
And if you have a chance, one day, just visit the people who are living in hardship. Those who are in a hospital or just whether it's a widow, those who have no any depending for, just give your time and just give to them.
Toa muda wako kwa ajili ya maisha yao. Mungu atakuheshimu na atakuamini ili awekeze kwako.
And God will just honor you and will believe you so that he can invest in you.
Wewe usitoke tu kila siku, ni wewe na kazi yako, ni wewe na biashara yako.
Don't just go every day. It's just you and your work, you and your business.
Teua siku moja, funga hiyo biashara, tembelea watu kwenye magereza yao.
Just make one day. Just close that business. Visit the people, those who are in a prison.
Ugua na wanaougua,
Suffer with the one who suffers.
itakupa stamina Mungu kukuamini na kukupitisha eneo fulani.
It will give you the stability and stamina to God to believe you and to make you into another level.
Nabii Isaya, nikienda kumaliza, Nabii Isaya, Mungu alimuita akamwambia, ninakufanya kuwa nabii mkubwa wa taifa hili, wa taifa hili, na hili ni taifa langu.
And the prophet Isaiah, God called him and he told him, I make you the greater prophet among this nation and on this nation, and this is my nation.
Isaya akainuka akiwa nabii.
Isaiah, and he stood up and he was a prophet.
Mungu akamwambia Isaya, hili taifa waambie wajenge msingi wa kuomba.
And God told him, Isaiah, this nation, tell them to make a foundation of prayer.
Na huyu Isaya anaweza kuwa kwenye familia, anaweza kuwa kwenye nyumba yako au kwenye ukoo.
And this Isaiah, it could be in your family, it could be in your home, whether it's your crane.
Akamwambia Isaya, nenda waambie taifa hili kuna shida, nataka kuwapa adhabu.
Isaiah, go and tell this nation there is a challenge that you want to give them.
Isaya akaenda akawaambia, jamani, kuna njaa inakuja, kuna njaa inakuja, miaka mitatu hamtakula, mtakufa ovyo ovyo kwa tapiamlo.
And Isaiah told them, and they tell them, peace. There is a hunger. There is a hunger that comes. In 3 years, you'll never eat. You just die. They don't understand.
Hawakumuelewa. Mungu akamwambia, tulia, umekwisha waelewesha.
And God told them, come. You have told them.
Njaa ikaja.
The hunger came. By the time when they saw the hunger, people they have desire to find Isaiah.
Walipoiona njaa, wote wakatamani kumtafuta Isaya, kwa sababu aliposema walikuwa wameshiba, hawakujua kwamba majira ya maumivu yanakuja.
Because at the time he spoke, they were just being full. They didn't know the season of the painful is coming.
Isaya amepeleka ujumbe, hawakumuuliza tusimameje, hawakuhitaji, walikuwa wameshiba.
Isaiah, he will just deliver the message. They don't ask, what should we stood up? How? They don't know. They've just been full.
Mtu aliyeshiba huwa anasahau kama kuna kesho yenye maumivu.
The person who is full, who forget if there is tomorrow, that is a painful.
Kukatokea nini?
They just what happened? What happened is this.
Kilichotokea ni hiki, njaa ikaupiga mji.
The anger just been fight the city.
Mungu akamwambia Isaya, yamkini wamekuwa na adabu kwa vifo vilivyotokea, nenda tena kawaambie mwakani watakaovumilia watapata mavuno na njaa itaisha.
And God told Isaiah, it might be have this pain because the death of this pain. Go again and tell them next year they will just be tolerated. They will have a good offspring and the anger will end them.
Isaya akapita akamwambia, jamani, sasa muwe wavumilivu, lakini ongezeni kuomba, msife kizembe, mwakani tutakula.
And Isaiah just go there. And they, oh my dear brethren, now just been bold. And they just continue to pray. Don't go die You just see how we eat.
Akaenda akarudi kwake.
And he just go there. And he come back to himself.
Mwakani mvua zikaja.
Next year, the rain came.
Siongelei Elia, nazungumzia Isaya.
I didn't speak to Elijah. I'm speaking to Isaiah.
Mvua zilivyoshuka, mavuno yakaibuka, watu wakaanza kula, nchi ikafurahia, wakamheshimu Isaya, wakampenda Isaya.
The rain when they sent, the offspring crossed. People they start to eat. The nation will come to celebrate. And they honor Isaiah. And they love Isaiah.
Katika ule ule wakati wanamfurahia Isaya, wanasema dunia hii haina nabii kama huyu, huyu ndio tumemwamini, huyu ndio tunampenda, hakuna nabii kama huyu.
In the same time, when they see Isaiah, they say this nation, it doesn't have a prophet like you. This is the one we believe. This is the one we love. There is no prophet.
Mwaka huo huo Mungu akamwambia Isaya,
The same year, God just told him, Isaiah,
Isaya,
vua nguo zako zote
they take off your clothes, all your clothes,
kabisa,
kuanzia ya juu mpaka ya ndani, ubaki uchi,
from your top to the bottom.
eti
Just become naked and walk to the
alafu uingie mjini.
say
city.
Isaya aliyetabiri
Isaiah, the one prophesied
ndio, yes,
mvua ikaja, aliyetabiri
rain that came, the one prophesied
ndio,
njaa ikaja, ghafla anapita mjini uchi,
anger that came and missed, and he was walking in the city naked.
ndio, hey, hey, hey.
anapita mjini uchi.
He was walking in the city naked.
Kuanzia hiyo siku akitoka chumbani kwake
From that day, when he just come from the room,
Yes,
yuko uchi, na Mungu hajawatangazia watu, amemwambia Isaya peke yake kwamba unavua, unatembea uchi.
he was naked. And God, he was announced the people, and he tells them Isaiah, only him, just sit and dress, walk naked.
Nataka nikwambie mpendwa, ni bora kabisa uchi uone wa mwanamke kuliko wa mwanaume.
And I want to tell you, my brethren, it is better to be the naked to more than the man.
Uchi wa mwanaume unajishtaki kabla hajakukaribia, kengele hazitoshi, unashangaa.
The naked of man, it can just be anger. If he just never come before you, just you can just be amazed.
Isaya
Isaya
Isaiah, he was just
anapita mjini uchi wa
kabisa,
walking the city,
mnyama.
huyo hapo,
full naked.
Waliyemuona nabii aliyetabiri njaa akatabiri shibe,
Those who see the prophet, the one who prophesied the anger, he was just prophesied the
ndio,
leo yuko uchi mjini, na Mungu hajasema na yeyote.
fullness, and now today is naked. And the God, he doesn't speak to them.
Watoto wake sitting room walijua baba amechanganyikiwa.
His child doesn't sit in them. The father knows has been mad or crazy.
Alipotoka getini, majirani wakasema amemkosea Mungu.
When he just come out, even the neighbor, they say he was just disobey God.
Kabisa.
Nielewe kwa injili ya ufahamu.
Understood in this God, the gospel of understood.
Majirani walisema amekengeuka, amemkosea Mungu.
The neighbor, they said he was just been disobey God. He disobeyed God.
Yamkini Isaya amefanya uzinzi.
It might be that Isaiah, he did an adultery.
Kumbe Mungu yuko kazini.
Maybe God is in his way.
Isaya akaingia round about
Isaiah, he entered to the
Kabisa.
mahali pa makutano ya watu wengi, kaenda sokoni, kaenda mahospitalini, kila akipita madaktari wanamkimbilia, wanataka wamshike, wamfunge kamba.
roundabout in the press, on the midst of people, on the lot of people. He entered to the market. He entered to the hospital. In the place where he entered, the doctors are around him. They want to hold him. They want to hold him tight.
Isaya anawaambia hapana, Bwana yuko kazini, Bwana yuko kazini.
And Isaiah say, no, the Lord is in his work. The Lord in his work.
Hii aibu mnayoiona, Bwana yuko kazini.
This is shame you see. The Lord in his work.
Haya mateso mnayoyaona, Bwana yuko kazini.
And all the pain I'm seeing, the Lord in his work.
Maspecialisti wanasema tumpime akili.
And all the specialists, they say, what can you measure mind?
Isaya anakimbiziwa vipimo, anasema hapana, Bwana yuko kazini.
Isaiah, and he just put an instrument. They say no, the Lord in his work.
1200 zinapishana mjini, Bwana yuko kazini.
1,200. They just been there. They just been there.
1200 zinagongana mjini, Isaya, Bwana yuko kazini.
1,000, they just been there. Isaiah, the Lord in his work.
Kila wakimwambia umechanganyikiwa, anajibu moja, Bwana yupo kazini.
Whenever they spoke to him, you have just been mad. And he says, the Lord in his work.
Isaya, umepigwa pepo, anasema Bwana yuko kazini.
Isaiah, you have just been mad. And he says, the Lord in his work.
Isaya, heshima ilikuwa kubwa, mbona hivi tena?
Isaiah, the honor when he's been there. What is this again?
Anasema Bwana yuko kazini.
And he says, the Lord in his work.
Mwaka wa kwanza Bwana yuko kazini.
The first year, the Lord in his work.
Mwaka wa pili Bwana yuko kazini.
The second year, the Lord in his work.
Mwaka wa tatu Bwana yuko kazini.
The second year, the Lord in his work.
Mwaka wa tatu na miezi 6 Bwana akamfuata Isaya akamwambia Isaya, sasa nimekuamini, umekuwa mwaminifu.
The third year, and 7 months, 6 months. And the Lord meets Isaiah. And he said, Isaiah, now are you, you are faithful.
Isaya anasema nimechoka kuchekwa, nimechoka kudharauliwa, sina kazi tena, nimechoka kudhihakiwa, nimekimbiwa na mke.
And Isaiah says, I'm very tired to be shameful. I'm tired to be shamed. And I don't have any work. And I'm very tired to be shamed. And the people have been lied to me.
Isaya analalamika, Bwana anamwambia wote waliokucheka, wote waliokuona ukiwa uchi, ndivyo mimi Mungu ninavyowaona wao, hata kama wamevaa nguo, hata kama wanakucheka, mimi pia Bwana ninawaona kama uchi, haijalishi wamekucheka.
And Isaiah said this. And the Lord says, all those who shamed you, those who have seen you, when you are naked, and I see you, I've seen them. When they have been crazy, even if they see shamed you, and I say the Lord, and I see them naked. It doesn't matter they slept you.
Mwaka huo Bwana akamwambia Isaya, leo hii oga maji mazuri, paka mafuta mazuri, nimekuletea suti.
The same year, the Lord said to him, today, and I need your heart. You pack, and I bring the suit.
Isaya alipofungua macho kwenye nyumba yake akaona suti mpya, akaingia.
Isaiah, when he opened his eyes in his home, he saw the new clothes and he entered. When he entered that, and he said there's no Israelite, and he put a new clothes.
Alipoijaribia haikuwepo Israeli, akavaa suti mpya. Wakati anamalizia, Bwana akamwambia nenda kawaambie sasa lipo chipukizi litazaliwa katika shina la Yese.
At the time he finished that, the Lord says, go and tell them now, and there is something that will come in the name of Jesus.
Nenda kawaambie lipo chipukizi litazaliwa katika shina la Yese.
Go and tell them there is an offspring that will come in the name of Jesus.
Aliyekuwa uchi amebadilika, ana ujumbe mwingine.
The one who's naked, they want to be changed. They have a new news.
Aliyekuwa na kilio amebadilika, ana ujumbe mwingine.
The one who just been crying, he has been changed. And they have no any information.
Aliyekuwa kwenye aibu ana ujumbe mwingine.
The one who just been shamed, he has a new information. And he says, as the time it has come, there is an offspring that is coming in upon the name of Jesus.
Anasema wakati unakuja, lipo chipukizi litazaliwa kwenye shina la Yese. Huyo ataitwa Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, na hakuna kama yeye.
That will be called for the God who is enableness, the able of God. And there is nobody like him.
Lipo chipukizi.
He is an offspring.
Mwaka wa kwanza unabii wa Isaya aliyekuwa uchi ndio uliomtambulisha Yesu Kristo duniani.
As the same year, there is a prophecy of Isaiah, the one who's been naked, the one who's been sent for, the one Jesus Christ will be sent for.
Ninajua mpendwa, aibu unayoipitia ina jambo jema mbele ya maisha yako.
And I know, my friend, the shame that you're facing through is just a big thing upon your life.
Ulikata tamaa, ulidhihakiwa, walikusema sana, walikutukana sana, waliharibu moyo wako, ukamkosa na Bwana.
Whether you have been different, the one you have been shamed for, there is a say bad thing to you. They just see the point of beauty. They just bitter your heart. They just see even you have a bad thing.
Ninayo habari njema, Yesu anakutembelea.
And I have a good news. Jesus is going to visit you.
Ninayo habari njema, inawezekana na wewe umejeruhiwa, inawezekana na wewe umedhihakiwa, lakini hiyo aibu, kesho kuna majibu.
I have a good news. And it might be, you might be in bitterness. You might be rejected. It might be that pain. Tomorrow there is an answer.
Hiyo aibu, kesho kuna majibu.
That is shame. Tomorrow there is an answer.
Wakati naomba niliwaambia ya kwamba Bwana leo atasema upya, atasema upya.
Whether there is a problem. And I say this, God today is going to say a new thing. He's going to say a new thing.
Na leo hii inamaliza habari ya agano, maana ninasema habari ya ufalme.
And today, and I'm changing and the new covenant thing. Because he says the covenant of the phone.
And I am finishing.
Ninamaliza kuhusu agano, hatutaendelea kuhusu agano.
And the cursing of the covenant. And there is no covenant. There is no we gonna come.
Aliye tayari ataniona sasa kwa ajili ya agano.
The one who's been ready, the one who's going to see me according to the covenant.
Aibu ya maisha yako inaleta tafsiri ya mambo mapya.
The shame of the life is going to give you a transition upon the new things. I want to be rejected.
Waliokudharau hawatakudharau tena.
They will never reject you again.
Nasema waliokudharau hawatakudharau tena.
And I say the one who rejects you, the one who shame you.
Kuna jambo linaenda kutokea.
There is a new thing that is going to happen.
Aliyekuwa uchi waliona viungo vyake, wakasema amechanganyikiwa, wakasema huyu hafai, wakasema sio nabii tena.
The one who's been naked, they see your nakedness, and they say just been mad. They see the one who just not able. They see this is not a prophet again.
Hawakuweza kujua kwamba wakati wa njaa aliyesema ni yeye, wakati wa shibe aliyetabiri ni yeye, lakini siku alipokuwa uchi wakasahau kama aliwahi kutabiri mema.
They never knew this. It is the time of anger. He was the same to The time of fullness, it was the one prophesying. But today when he was naked, they forget the time he was just prophesying. And it might be the one who did good things, the people they forget you.
Inawezekana umetenda mambo mema, watu wamekusahau, umewatendea mema, wengine umewasomesha, lakini wamekusahau.
You did good things. The other they just say to them, but they don't know, forget it. The one who was naked, the one is might be a good thing.
Aliyekuwa uchi ndio mwenye habari njema, anasema hivi, ipo chipukizi litazaliwa katika jina la Yesu, na huyo ataitwa Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu.
He say this, it's a time there is a offspring. It is come again upon the time of Jesus Christ, and he will be called Emmanuel, God with us.
Sheria haitakuwepo.
Oh, the Lord will never be there.
Sijaona mtu akielewa, sijaona mtu akielewa.
And I never see somebody there. I never see somebody there. What?
Jina la Bwana libarikiwe.
Yeah. Emmanuel.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Aibu yako ni heshima yako.
Your shame is your honor.
Aibu yako ndiyo heshima yako.
Your shame is your honor.
Mapito yako ndiyo heshima yako.
And your passing is your honor.
Haijalishi unapitia nini.
It doesn't matter what you're passing through.
Nimekuja nikutie moyo kama Musa wako wa leo, kama Isaya wako wa leo, kama Hosea wako wa leo.
I came as to give you heart. As I am your Moses, as I'm Isaiah today, as I'm Hosea today.
Hata ndoa yangu ikiwa kwenye shida, usitie neno lolote, maana kesho tutaelewana, alafu wewe utabaki pabaya.
It doesn't matter even my marriage is changed. You can receive any order. But today we are going to understand each other. And you are going to be in a bad thing.
Hata ndoa yangu ikiwa na mateso, usitie neno lolote, maana kesho tutapatana, utabaki mahali pabaya.
Even if your marriage is in bitterness, you will never put anything. But tomorrow we do and you just be in a bad position.
Huyu ndio Hosea, huyu ndio Isaya, huyu ndio Musa wako.
This is Hosea, and this is Isaiah, and this is Moses. Ah, come on. Pataya. Woo.
Yeah.
God with us.
Barikiwe.
Listen.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Nataka nikutie nguvu.
And I want to give you strength.
Bwana na ukurasa mwingine.
And the Lord open a new chapter.
Leo atafungua ukurasa mwingine.
Today is going to open a new chapter.
Leo atafungua ukurasa mwingine kwenye hayo maumivu yako.
Today is going to open a new chapter. Upon your pain.
Simama kwa miguu yako.
Lift up your hand. Stood up. Ah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Leko seketaka.
Ripo katasadihande. God with us. God with us. God with us. Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi.
Jifunze kuyaelewa majira.
Learn to learn the season.
Yes.
Jifunze kuyaelewa majira yanayoharibika.
Learn to understand the season and the time.
Jifunze kuyaelewa majira yanayoharibika.
Try to understand the season that has been destructed.
Alikuwepo hapa, leo hayupo, lakini yako majira atakuwepo.
He was there, but he's not there. But there is a season. He'll be here.
Amen.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Yes.
Usitie neno.
Don't put any words.
Usitie neno.
Don't put any word.
Nataka ushare maumivu na wanaoumia.
I want you to share the pain with the others who are pain.
Na iwe dua yako kwa wakati huu wa mwezi wa 7.
And this would be your prayer for all this month of July.
Leo ni tarehe 20.
This is 20, and God has shown me 3 cars.
Mungu alinionyesha magari matatu meupe yakifukuzana, lakini yamekaa laini moja.
And I've just been chasing each other, but in the one line.
Na mbele kukawa kuna mlango wa kupita gari moja.
And ahead it there is a one door of a car.
Lakini hata lililokuwa katikati yalikupita.
And the midst of it there is no one passing.
Magari yote yalibanana pale yakaingiza pua, alafu yakashindwa kuvuka.
And all the cars have just been put there. They have not been able to cross.
Nilipomuuliza Bwana akasema kuna mtu mmoja atakapofanya agano kuna vitu navipeleka kwake.
When I ask, God says, there is somebody, when you make a covenant, there are things I'm going to deliver to.
Tapeleka kwake maisha ya thamani.
There are things I'm going to put to.
Na akanionyesha mama mmoja alikuwa amevaa viatu virefu sana.
And he shows me one woman. She wear a high heels.
Na nimeisema hiyo.
And I've said it.
Na nimeisema hiyo.
And I've said it.
Nikadhani pengine
And I thought maybe it's in Jerusalem, Israelite.
ni Yerusalemu. Na Mungu hakunipa tafsiri ya Yerusalemu.
And God doesn't give me the translation of Israel.
Nimekuwa nikilia sana kwa ajili ya Tel Aviv.
I was crying a lot, a lot, a lot.
Ni mji wa ukombozi.
It is a nation of redeeming.
Yohana Mbatizaji alilia sana kwa ajili ya Antiokia.
The John the Baptist, he cried dearly because of the Antioch.
Alilia sana Yohana
He cried dearly
Wakati akiwa gerezani amekamatwa na Herode, akasema Antiokia, mpaka nimewekwa gerezani hujabadilika.
By the time he was in the prison, when he was holded by Herod, and he says, Antioch, until I'm in the prison, you have never been changed.
Kuna watu maumivu ni ya kwako na sio ya wengine, lakini jifunze kuumia na wanaoumia.
But the people, the pain is yours. It is not the others. But learn to pain to those who have been pain.
Ujumbe wangu huu usipokusaidia wewe, utamsaidia mtoto wako au mzazi wako au kaka yako au shangazi yako.
The message of I, if it doesn't help you, it will help your child or your father or you anyone.
Kwenye neema pana vita,
In the grace, there is a battle.
na penye baraka pana vita,
And when there is a blessing, there is a battle.
na penye amani pana vita.
And where there is a peace, there is a battle.
Usisahau kushare maumivu na wanaopita.
Don't forget to share for those who are passing through the pain.
Huyu Mungu yupo na anazungumza.
This God is here and He is speaking.
Ukiona wewe ni wa kawaida, jaribu kukaa chumbani kwako ujihubirie,
If you see yourself you're normal, try to sit in your room and to preach yourself and to read the Bible and to give yourself a message and to preach yourself and also to celebrate.
usome na Biblia, alafu ujipe ujumbe, alafu ujihubirie, alafu ujishangilie. Ndio utajua ya kwamba mahali hapa yupo Mungu.
And you could understand that this place, there is a God.
Na hii kazi ilipokuwa inaanza, ilianza kwa maumivu.
And this work, when it started, it started with pain.
Tangu nilipoanza kwenye wito wangu wa kwanza, askofu wangu alinikataa, lakini sikuwa muasi.
From the beginning, when my first calling, my first bishop, he rejected me. But I did not, my first mother just rejected me, and I did not oppose.
Mama yangu wa kiroho alinikataa, lakini sikuwa muasi. Nilichokifanya, nilimuuliza Mungu, na siku moja nikachukua kiti nikakiweka ndani, nikakiweka hapo ndani, na nikakaa kwenye kile kiti, nikapiga magoti, nikamwambia Mungu, nimekukaribisha kwenye nyumba yangu, najua kwa kiti hiki umeshaingia, umekaa, na mimi napiga magoti ili tuzungumze.
But I've done, I asked God, and one day I took a chair and I put in my room, and I put in the room, and I sit there, and I kneel, and I tell God, I welcome you in my home. And I know this, you have entered, you have seated, and I kneel here so that we can talk.
Hiyo siku nilimuuliza Mungu, umeniita?
And that day, and I asked God, you have called me?
Akasema nimekuita.
I will say, you have called me? Yes, I called you.
Kwa mara ya kwanza ndo nilisikia sauti, akasema nimekuita.
For the first time, I heard his voice. And he said,
Kwenye kiti, kwa macho yangu hapakuwa na mtu, lakini nilisikia sauti ikikiri wazi kwamba Mungu ameniita.
from the chair, by my eyes, there's no person. But I heard a voice. It just confessed God had called me.
Ile amani ya moyo, nikainua mikono yangu, nikalia machozi mengi, nikamwambia Mungu, nimekukaribisha kwenye nyumba yangu na umekuja.
The first peace in my heart, and I lift my hand, and I cry barely, and I tell God, I welcome you in my home, and you came.
Sina sofa, sina makochi, sina mke, sina chochote, lakini umekuja.
I don't have a sofa, I don't have a couch, and I don't have wife, I don't have anything, but you came.
Ila nina watoto wangu watatu na umekuja.
So I have a children, three children, and I know you came, and I cry, and I tell God, you called you to know, and how could I serve you?
Nililia sana, nikamwambia Mungu, nimekuita nijue na kutumikiaje. Bwana akasema, nakuita kama mtume, nitakako kuagiza uende, nitakachosema uambie watu, lakini usije ukathubutu kuchukua mapato ya aibu, mimi nitakuwa sehemu.
And God told me, and I called you as an apostle. Where the place I send you, go. And what I say, tell your people. But don't dare to take money to shameful. I will be position.
Akanipa neno la Methali sura ya 8 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 17.
And he gave me the word, Proverbs 8, verses 1, verses 14 until 16.
Bwana akasema nami, lakini kwenye pointi nilipoona macho yameganda kwenye mstari wa 17, nilipoanza 14 ilikuwa ni taarifa.
And the Lord told me, and the point, when I saw the eyes in that 17, when I started 14, it was an instruction.
Ilipofika 17 Mungu akaniambia, ninawapenda sana
When I said 17, and God told me, and I love
Yes.
wale wanipendao na wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona.
those who love me, and those who look me for the dear will see me.
Yes.
Akaniambia mmoja wao ni wewe hapa.
And you are among you to be here.
Yes.
Alafu chini 18 akaniambia utajiri na heshima Joakim uko kwangu.
And 13, 18, and it says, and the honor and the richness, it will be with you.
Akaniambia Joakim, utajiri na heshima viko kwangu, tena ni utajiri unaodumu.
And Joachim, and the honor and the richness, it is with me. And its richness, the one that fullness.
Usishike nguvu za giza, usishike dawa, usichukue mapato ya aibu.
Don't hold them don't hold them witchcraft, don't hold any foolishness.
Nikiwa nimepiga magoti nikasikia taarifa hiyo, nikalia machozi mengi, nikamwambia Bwana, siku nikikanyaga kwa mganga naomba uniue pale pale, wala nisiwe na hatua ya kuinuka.
As I was kneeled down, and I held this information, and I cried, and I said, Lord, by the time when I stood to the witchcraft, just kill me there, and I will never be stepped to death. And I make a covenant with God, and I start to scoop money to give to God, and I sell my car.
Nikafanya agano na Bwana, nikaanza kutafuta hela ya kumkabidhi Mungu. Nikauza gari yangu Starlet. Nilipoiuza ile gari, nilikabidhi ile madhabahu, nikabeba kile kiti, nikabeba na ile pesa, nikapeleka kwa mchungaji aliyekuwa anasalia kanisani shuleni, alikuwa ni mzee anasali shuleni.
When I sell my car, and I give to that altar, and I took that chair, and I took that money, and I give to the pastor, the one who just been there to the church. He was old. He was just been there.
Nikamwambia nimeleta hii fedha, Bwana amesema nami nikukabidhi hii fedha na hiki kiti, maana Mungu alishuka kwenye mji wangu.
And I told this money, the Lord has told me to give you this money and this chair, because God's descend in my city.
Nikamwambia saa hii ninaomba fedha hii ikatafute kiwanja.
And I say now, and I pray you money
Mahali ambapo hautahama.
For the land, the place where you want to be shifted.
Agano langu na Bwana nililifanya mwaka 2007 mwezi wa 7 kama mwezi huu.
The first covenant I make it in the 2007 at this December.
Ndio maana leo nimekumbuka kwamba nikueleze habari ya agano ili Mungu akutoe kwenye aibu.
And that's why today I remember to tell you the covenant so that the Lord could take you into the shame.
Inua tu mikono yako.
Amen.
Lift up your hands.
Niguse, niguse, ukinigusa leo nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Nitakuwa
Yesu niguse,
niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Inua tu mikono yako.
Lift up your hands.
Inawezekana maumivu ambayo nilikuwa nayo mimi na wewe unayo. Kama ni maisha ya aibu niliishi mimi.
If the life of shame, if poverty, I was have that.
Kama ni umaskini nilikuwa nao mimi. Kama ni kukataliwa ilikuwa mimi.
If it was rejection, I was there.
Kwenye ulimwengu wa roho nasikia neno hili.
In the realm of the spirit,